Evening to you, dear viewer, and welcome to The Right Show with me, Sylvia Wanja. I trust na
Isa. Yesu silai.
jina yako
Ah, yangu nama saia Yesu.
na tulisema hiyo jina umesema ni ya hapa ni Sylvia.
Ah, yana chini ya maji. Ah, yetu ifa.
Jina yangu ni Sylvia Wanja.
Na kama mimi ndio chini ya maji.
Up. Wewe si chini ya maji, ni Masai wa Yesu.
Ah, hii.
Anyway, I hope that you guys had a beautiful week and we are so happy to have you on the show today. It's going to be an amazing, amazing show. Tutaweza kublessiwa pamoja from the topic of discussion today to the weekly updates to the segments that we have prepared for you guys. So stick around till the end ndo mpate the wholesome experience of The Right Show. Ama vipi?
Iya, jasamiliana.
No, salimia watu.
Habari zenu. Habari zenu watu za huku iko mzuri hata saa hii.
Ehe, na wale na wa huko kwingine.
Watu saa hii mzuri sana, watu za huku mzuri sana. Yes. Anamaliza.
Yes.
That's why hivyo.
Wiki yako imekuwaje? Aje?
Hivyo.
Mzuri ama mbaya?
Ah, imekuwa mzuri. Kwa mvua.
Oh, ehe. Ehe. Ulipanda miti Monday?
Sisi amanyesha.
Ati?
Sisi alinyesha.
Umenyeshewa?
Kwa mvua hivi ikikuja.
Oh, kumenyesha?
Yeah.
Saizi?
Si saa hizi kwa wiki kwa
Oh. Oh yeah, within the week kumenyesha.
amenyesha.
Ehe. Monday ulipanda miti?
Sisi aliata kama
Ngapi?
wasakado kwetu.
Wapi? Ngapi?
Sigis falingine kata kaya mbili falingine ifo nilifata mara tano lakini wasakado peke yake.
Aha. Makofi. You are a true patriot. By the way, unajua kuna time kulikuwa na research ilikuwa inafanywa kuhusu venye tunaweza reduce hii kukata miti. Na walikuwa nasema one way we can do that ni kupanda miti za matunda.
Yeah.
Watu hawatakata miti za matunda.
Yes, kukata na kitu ingine
Ati mti inatoa avocado ukate, utapigwa.
first gampo ifate mandisi kwa barabara. Mtu yesi kusikia chai kianda.
Anaenda anachukua tu.
Wasakado mwa chungwa hizi ingine za huku Ukambani anaitwa namna gani? Ye mayembe sote sote hata mwiskiri si mwiskiri ilikuwa watu zingine ilipata mwiskiri lakini isemi mwiskiri
Maembe. Si ndio unapita ukikula. Ati? But unaona ukipanda mti mtu hawezi kata nini? Mti ya matunda.
yesi kuka pengine ilikuwa yeye si ya Kenya.
Kwa sababu unaona hata
Kwanza wasakado na wa Kenya
hivi.
ni hivi na kama watu ya Tanzania na Kiswahili.
Avocado inaenda na kila kitu. Unaweza kula na mkate.
La, unajua sisi sema Kisungu, Tanzania na Kisungu.
Hivi.
Lakini na Kiswahili anakumbatiana.
Hivi.
Yeah.
Na Wakenya na nini?
Wasakado.
Avocado.
Yeah.
Lakini juu avocado ni universal fruit. Hakuna kitu huwezi kula.
Ah, si university. Ni ya Kenya.
Si hivyo. Si hivyo. Yaani inaweza kuliwa karibu na kila kitu. Unaweza kula avocado kwa mkate. Uweke kwa mkate badala ya Blue Band.
Sio kwa mkate. Na mkate. Avocado na mkate.
Okay. Unaweza paka kwa mkate.
Wasakado.
Si ndio nasema?
Wasakado na mkate. Wasakado na chapati. Wasakado na mayai. Wasakado na wasakado ingine. Na fuleso kwa kiatu hivyo. Inafalakana.
Unaweza tumia na kila kitu.
Hata inaweza weka kwa chai. Wasakado na chai.
Ai wewe.
Inaweza.
Hapana, hapo umeenda sana.
Ijai kukula?
Hapo unaharibu.
Wasakado na chai.
No, huwezi weka avocado kwa chai.
Unaona ule wasakado ijaiva kabisa, ila inakuwa kwa ngumu ngumu kidogo. Hiyo na chai.
Hapana, hiyo unaweka chumvi, alafu unaimashmash.
Ah, sasa nakula na chai.
Unatengeneza nayo kitu inaitwa guacamole.
Ah, hiyo sitaki hiyo. Nasema hiyo ya chai. Kwanza chai ile haina sukari.
Sasa hiyo inaonja aje?
Ijai kukula?
Avocado kwanza yenye haijaiva ni kali.
Sama order. Sama order.
Ni order.
Wasakado na chai.
Kwani tuko kwa hoteli wewe na wewe?
Tunasahau. Wasakado na chai.
Haya.
Imeiva lakini haijaiva kama ile ya kuweka kwa mboga. Imeiva ile, imeiva lakini ni ngumu.
Kidogo. Sasa unaweka kwa chai, una mix, unakunywa ama unakula avocado ukikunywa na chai.
Anakula wasakado inatemerusha na chai.
Hey, Masai anaonyesha mambo.
Yeah, kwanza ile chai ya watu strong.
Strong tea. Strong tea na avocado. Sasa umeharibu.
Kwanza ile iko na kwahawa,
Umeenda ukiharibu sasa. Nini? Kahawa. Kahawa na avocado. Hata ungesema chumvi na avocado. Hiyo tunge nini?
Inakuwa cream shake, inakuwa cream shake.
Huh?
Inakuwa cream shake.
Milkshake.
Ya wasakado. Yeah.
Masai wewe utatuonyesha mambo. Anyway guys, try that at your own risk. Kama unataka kuwa na try it at your own risk.
Ah, serious.
Kama unataka kuwa na deadline pale na choo mnaangaliana hivi, try it at your own risk.
Na hata wasakado na magware.
Anyway. Hey, Masai.
Hiyo iko sawa. Avocado na maharagwe iko sawa. Lakini sasa hiyo ya chai, hata na ugali iko sawa.
Na ugali. Unajua hata saa ingine sisi ipike mboga.
Unapika?
Avocado unafika mgali, alafu unaweka avocado unachanganya.
Ai.
Alafu kwa moto, alafu unaweka supu.
Ikiwa kwa moto ama ikishakuwa kwa sahani?
Unafafuna bila kumesa. Unamesa bila kufafuna. Yeah.
We, combinations unatuambia pevi hatujaisikia.
Uliza tete.
Anyway, guys.
Unajua tete imekuwa kubwa namna hivyo.
Akikula hizo.
Hata ifuatia wanaume.
Hey, hapana.
Wanaume ile inataka kumea ndefu mingi.
Itabidi.
Ni hivyo. Siri.
Acha kudanganya watu Masai.
Ni kweli.
Ha. Mtu akijaribu ikose kufanya kazi akuje kutafuta.
Fafuta ifigia mimi simu.
Sitakutetea.
Figia mimi simu.
Sitakutetea, utakuwa peke yako.
Kwa 07 ifigia mimi simu. Kwa namba yangu 07 074.
Kwa? Kwa nini akupigia?
Sasa ikikataa kufanya kazi nieleze iongeze wa Florida.
Masai wewe. Anyway, tumeona wewe.
Na bado avocado ijamaliza. Avocado iko mtu ilikarisikuwa na mke yake. Avocado ilikuwa kujifaka kwa nywele na uso. Yeye ilikula.
Oh, avocado ya nywele na uso.
Ilinunulia avocado lori mzima.
Ai.
Ndio kwamba msamaha nyinyi ni ngumu. Yesi kueleza fole ikubali.
Hapana. Lakini okay, sijui kama ni ukweli inakuanga na healing properties ama vitu kama hizo, but nimeona hiyo scenario yenye inatumika kupakwa kwa uso na kwa nywele.
Kuna siku ilikuwa imejifaka hivyo. Ikafenduruka hivi. Musa yake ilikuwa inakuja kusutua ikafenduruka, Musa ikasimia. Imefaka hivi avocado.
Alienda kushtuana endo akashtuka.
Ilisimia inafaka avocado. Ni kweli?
But tumeona wewe ni patriotic Kenyan kwa sababu ulienda patriotic.
Mimi ni Patrick. Ya Kenya.
Juu ulienda kupanda miti on Monday.
Yeah.
Na tulisema ni very important. Unajua sasa kuna mambo na climate change.
Na sisi ilisema kila mtu ifande kwao ile inamea. Ile inamea kwao na watu ya huko kwa Mkamba ifande maembe.
Apande huko. Ukambani wapande maembe.
Kwa Nakuru anamea kila kitu.
Oh, kila kitu.
Maembe, avocado.
Hadi mnazi. Sawa.
Alafu ikasema watu za Western miwa.
Wapande miwa.
Ikasema watu sa Jafes kwenyu ni wapi?
Hey, mbona umeanza kuchokoza camera person?
Kwa kina Jafes. Na inataka ijue.
Unataka
Watu za Turkana inafanda zile coconut. Unajua coconut zinatoa mafuta?
Coconut ni za Mombasa wewe. Ni za huko Coastal.
Huko kwa coast ni mnasi. Kwa huku kwa Turkana, kwani nataka sa Turkana ni coconut.
Hapana. Ni coconut na mnazi ni the same thing. Coconut ni English, mnazi ni
Munasi ni ya kufika mchele. Coconut ni ya mafuta. Na ilisikia watu ilisema iko mafuta Turkana. Ni hizo.
hapana.
Ni hizo.
Mafuta yenye ilikuwa inasemekana ni yenye iko chini ya hey.
Musisi.
Lazima udrill ndo uweze kuifikia, lakini mnazi ina grow coast peke yake.
Yes. Munasi ni ya coast.
Na coconut ndo mnazi.
Coconut.
Sawa, coconut kwa Kiswahili ni nini?
Coconut.
Hey. Coconut ni English, Kiswahili ni mnazi.
Coconut. Ni hivyo. Ilikuwa Tanzania. Yes.
Nani alikupeleka Tanzania?
Sisi ilianza hivyo.
Na?
Ikichunga tu ile.
Mkaingia?
Nataka sisi.
Hapana. Coconut ni mnazi.
Pale ijaenda ni kwa Somalia na hii ingine.
Wapi?
Inaitwa ila ameshikana na Somalia, Rwanda.
So, Rwanda iko huku chini Masai.
Hii UNC.
Somalia iko juu.
Ile ameshikana na Somalia.
Hey. Gani Djibouti ama Eritrea? Ethiopia. Wagani?
Wa Sofia.
Oh, Ethiopia.
Sisi ijaenda huko na Russia.
Ungesema hivyo. Russia iko mbali we, hiyo ni continent ingine.
Hii si Kenya.
Haiko hata Afrika.
Oh, hii sisi ijaenda huko.
Iko mbali sana.
Lakini ilikuwa inataka ifuatiwe ruhusa hata kama ni kwa Washington.
Washington DC. Ufanye nini?
Ione kama maziwa ya huko inaweza kuwa na ladha kidogo ikipeleka kesho huko. Yeah.
Masai wewe. Biashara tu bado inakupeleka hivi.
Ipeleke na itabebwa na ngamia. Itabebwa na ngamia.
Kutoka hapa hadi huko. Utafika after how many years?
Sitaenda na mwezi 2.
Uongo.
Si ni kweli?
Miezi 2 kutoka hapa hadi USA, Washington DC.
Na ngamia.
Hey, ngamia. Aya, best of luck.
Ukiturekodia tu your whole journey, ukuje utuonyeshe, tutaamini. Thanks. Hivyo tu.
Sisi naenda. Sisi ilisema inama Kenya wewe gojea gojea.
Hapana, watu wasihame Kenya. Unajua kuna, but this is a video I watched today na ilini challenge sana. It was about a guy alikuwa na describe two WhatsApp groups ako ndani yake. Like ako in two WhatsApp group that are different. Kuna moja saizi vitu zimepanda, things are expensive, watu wanashindwa tutafanya aje ndio tuweze ku keep up na the changing times. So in one particular group watu wana complain, hey, maisha imepanda, oh sijui nini nini, biashara inaanguka, we have to close down businesses. Akaenda kwa group ingine, watu wakaanza kukuwa na hizo talks za kucomplain. Then one person akatokea akasema aje, hey, kama kwa ati group zote niko ndani WhatsApp, hii ndo kelele inapigwa. Sawa sawa? Na nikikuja hapa pia hapa mnipigie the same same kelele, mimi nitatoka. Nataka kwa hii group tufanye aje? Kama unajua venye mtu anaweza fanya biashara bila kuanguka in this economic times, hard economic, tough economic times. Uniambie kama uko na strategy ya kuweza kusurvive, uniambie. Si kushinda ukiniambia hivi vitu ni mbaya, tunajua vitu ni mbaya. Lakini sasa if we keep complaining, nothing will change. Probably vitu zitaendelea zikipanda, things will go zikienda in a different way venye tuna expect. Najua we are hoping for the best, we are hoping that things will be better and tutatell a different story. But sasa if we sit and complain now, we won't change anything.
Yeah, na watu ya Kiswahili ilisema namna hivi.
Huh?
Si hizo vitu inapanda. Ikikuwa juu ngoje chini. Inatemeruka.
Lakini
Lazima, lazima.
sasa before iteremke ikupate chini, utashinda tu kiangalia, si ujipe shughuli. Ikishuka ipate uko sorted.
Inaanza fuata, inafuata fali inaenda.
Sasa ndio hiyo pia unaweza panda. Kwa hivyo economy inapanda, hata wewe pandisha money value yako. Kaa na watu wenye wataongea, mchallengeane kama ni business people.
Yeah.
Anzisheni group, muone biashara inaenda chini, ni nini tunaweza fanya kama nini tunaweza fanya kama wanabiashara ndio tuweze kusaidika, ndio tusifunga.
Sukuna. Yuko kwa inamaliza kuzungumza.
Hapana, sikuwa nimemaliza, ndio muona jibu tu hapo.
Wala, ilikuwa inasania inamaliza, sasa mimi ndo anasema sukuna.
Eh? Wanaulizana nini kama wanabiashara tunaweza fanya?
Na
Biashara imeshuka, tunaweza fanya je kuongeza nini zetu?
Na TV yangu ilienda wapi?
Jafeth, TV ya Masai ilienda wapi? Great Wall.
TV yangu alikuwa hapa na basi nimekaa namna hivi.
Oh, nimekumbuka. Nimekumbuka. Ilienda kutengenezwa.
Nani iliharibu?
The last time uliasha moto, ulichoma ni wewe. Ni wewe uliharibu.
Hakuchomeka. Aliona tafakari ta Afrika ila ya kusoma habari.
Eh? Taarifa. Au sasa sinaona uliwasha ukachoma, so ikabidi iende tengenezwe, lakini inarudi.
Nani ni nyinyi anaekelea mimi?
Au kumbuki? Lakini juu ikiharibika ulikuwa umetoka kidogo, but usijali itarudi. Anyway, ni nini?
Ngoja kwanza. Nyinyi naona hapo kama iko Kiswahili?
Hakuna Kiswahili. Ni ukweli.
Ai.
Ni nini unashuku?
Ama iliuzwa.
Na nani?
Unajua
Ni nini? Nini? Unataka kuniambia niliuza?
sizungumzi.
Masai?
Nani nakuaga hapa?
Si sisi wote.
Yes, na saizi mimi sijui pale yuko. Watu unajua wewe ulijua jako kwa fundi.
Sasa sijui sisi ndo tulipeleka itengenezwe after umeharibu.
Yes. Kwa fundi gani? Iliuza. Na alijua. Watu mimi anakuja kuchukua. Na hiyo TV ilikuwa akachoka.
Hapana.
Sisi alichukua ikikuwa na la kona.
Ati sasa si nimerudisha kwa nini? Anyway, tuendelee.
This is no, this is no. Yes.
Masai, nimefanya the right thing.
Yes.
Sawa sawa?
This is no.
Tutatafuta ingine in the right way.
Yes.
Sawa sawa?
So kuna it is attached.
Si hapa tuko right show, tufanye vitu in the right way.
It is attached. Mimi na hii ilikuwa kwa chanda na pete.
Sasa ilikuwa ni healthy relationship juu haikuwa kitu yako.
Yeah, yes. This is a relationship.
No, no. No,
Yes. Enough.
no, nasema it was a bad relationship juu ilikuwa kitu ya wizi. Ilikuwa mbaya.
Asuku kwa wisi, alikuwa yetu.
Ilikuwa mbaya. Mulienda mkachukua bila permission na mkulipia.
Alikuwa yetu. Kachoka ikakuja ikanunua. Kwa shauri mimi siku kwa akaeleza lekono yata ilete. Lekono akaleta. Na ikufuatia yeye pesa yake.
Sijali.
Yeah.
Tutanunua ingine yenye utakuwa attached.
Masai ilishikwa.
Eh?
Masai.
Ah?
Masai ilishikwa.
Masai ni nani?
Masai ile Masai. Masai kama hizi inafuatiaga sisi chakula.
Oh, Madhe.
Hii ya mafuta, ila ya mafuta hii.
Madhe yupi mafuta? Ehe.
Ili
17 billion
hii na isisema na nguvu nilieleza hayo.
worth of. Kwa nini?
Sina iko hizi watu ya 94 million. Basi isisema Na si huko kwa fali siko iko na nasikiaga taarifa.
Wanasikiza. Lakini si walishikwa? Eh? Walishikwa na walikuwa kadhaa, kumbe wako watu wale wawili wenye walikuwa wanajulikana na the general public.
Yeah. Lakini by the way, nikuuliza tu.
Na walishikwa tu.
Kwa nini nyinyi iibe hiyo pesa yote bila mpango? Unajua afadhali
Sasa ulikuwa na sasa kumbe shida si kwa kuiba.
hivi shida si kuiba.
Masai, shida ni kwa kupanga venye utapotea na pesa.
Wewe naiba namna gani na nakaa kwa Nairobi shwali shwali na eh?
Masai, nilikuwa fikiria utawakataza kuiba. Wewe unawaambia waibe na mpango.
Unajua ni makosa kuiba bila mpango.
Eh.
Inaiba aje alafu bado inakaa. Ingekuwa inaenda.
Hapana, kuiba si mzuri in general. Na si unaona tu ameshikwa.
Bila mpango.
Hata bila hata hapana. Hata ukiiba na mpango bado utashikwa.
Hata safari ingekuja kwa Narok inunue hizo ng'ombe zote sisi ingeuzia mpaka Simba.
It's the wrong thing.
Sema na fala
Ende nayo wapi? Eh? Hapana, kuiba si mzuri.
ikuja.
Hata ukiiba na mpango bado utashikwa tu pale mbele. Utaenda ujiconfuse tu one two, mambo ya Mungu ushikwe.
Sukuna siri ya watu wawili.
Si ndio hiyo?
Afadhali ingeiba peke yako.
Peke yake naye hangeweza kuiba.
Kwa shauri gani?
Hana manpower enough ya kunini.
Sasa ni mwanaume.
Bado angeshikwa. Sasa yeye hata angekaa hizo siku zote zenye wao amekaa, angeshikwa tu immediately. But sasa that is to tell you, hata ukiiba ati
Na ingeita sisi. Ingeita sisi.
alafu muibe pamoja.
Si kuiba.
Sasa si mngeshikwa pamoja?
Sisi si kuiba.
Eh.
Nikuelezea fali utaenda kujificha.
Oh, ungemwambia ende jificha wapi?
Kwa isiende kwa Narok.
Kwa?
Inaweza tuma watu ya Narok ya mwisho.
Hakuna mahali wangejificha kwenye hawangepatikana.
Ekuja Nakuru. Ekuja Nakuru.
Wangeshikwa tu.
Unajua Nakuru, huku Nakuru si kwa kina mtu.
Uko sure? Wangeshikwa. Unajua picha zao zilikuwa kila mahali social media, wako kwa news karibu kila nini. Lazima wangeshikwa.
By the way.
DCI walikuwa on high alert wakiwatafuta.
Na hizo DC inakuaga ni mrefu sana.
Kwa hivyo, si ndio hiyo, huyo atakushika akutoe kwenye huko. So, at least I think hiyo ni funzo pia kwa wengine pia wenye wanapanga kuiba. Uliona hiyo tweet watu wakisema ati kama hiyo company yenye walikuwa wana work for kama wana hire watu wameona ni possible kutembea na pesa mingi sana, ati ndo hata wao waingie wafanye the same thing.
Na najua hiyo kampuni sasa ifati watu kasi.
Haya, haipatii watu kazi.
Kwa nini ifatiane?
Kwani ulikuwa umejaribu? Oh, wewe ni wale wenye wanaenda kutafuta kazi ndo waibe pesa.
Sikia. Mimi nilikuwa namna hivi.
Eh.
Si unajua hizo ilikuwa mbele. Mimi kwa kukaisha huko nyuma.
Oh, alafu
Na njora. Ndio mtu ile inakuja kufungua kama ijaeleza ni nani.
Anapatana na wewe.
Yeah, mimi ako pale.
Uko sure utaiba?
Hata sikukuwa na lasa ifuatie mimi pesa mingi.
Pesa ngapi?
2500 kwa mwezi ndo afikisha 1000 10,000 kwa ile pesa sisi nalipwa.
Pa? Huh?
Yes.
Ati? Ulipe 2500 kupeleka.
Akuwa na 10,000. Sijawahi kushika 10,000. Si ni kweli na nikujaribu.
Eh.
Yeah.
Sawa sawa, 2500 pekee. Aya, enda submit application alafu tuambie venye kutaenda. Sawa sawa.
Ilisema hakuna kazi.
Oi, usijali.
Lakini atajaribu tena.
Lakini si uko na don't give up.
Atakuta hiyo mkubwa yao.
Umwambie ni.
Sasa kwa ndume. Eleza anafuatia mimi ama ifuatie mimi.
Nakwambia sikupati.
Iamue.
Eh?
Na anafuatia mimi ama ifuatie mimi, amua. Amua.
Hadi unamtolea njora.
Maamuzi ni yako.
Really?
Yeah, maamuzi ni yake.
Unaweza mfanyia hivyo?
Sisi vile
Hey. Hadi nimekuogopa.
maamuzi ni yake.
Eh? Hey.
Nieleze, chagua. Anafuatia mimi ama ifuatie mimi kasi.
Mbona una take social media serious? Unajua kuna ka clip kama hako niliona. Mtu ameenda interview, anaulizwa na interviewer, "Why do you think we should give you this job?" Anasema, "Because the last interviewer who didn't give me a job ended up dead." Akaambiwa, "You are hired."
Hiyo si mimi.
So
Mimi si dead.
we hutamuua. Sasa umetoa njora, utamtishia?
Ni uamuzi yake. Hiyo ni uamuzi yake. Kama nafuatia mimi kasi ama ifuatii.
Oh, lakini sasa sina wewe unatoa njora, unamwangalia na macho ya nini, una expect afanye?
Kama na naguruma. Na nisema namna hivi.
Eh,
Mimi sitawahi kushika 10,000.
utashika lakini fanyia kazi, fanyia kazi.
Yes. Sina maana kufafuta kazi na lasa sukuna kazi.
Oi.
Yes.
Lakini by the unemployment is real, eh?
Na atarudi, mimi atarudi. Atarudi.
Eh, lakini urudi in the right way, usiende kumtisha na njora.
Kwa ofisi.
Hata ikiwezekana hiyo siku
Kwa kazi hiyo ingine sisi ilikuwa mimi sikuelezwa.
Mimi asubuhi anakuja anakuta watu siliama. Na sijaelezwa fati. Alafu sasa inyima mimi kazi.
Oh, yeah.
Yes.
Pole. Pole sana. You are? You are? Nini?
Naitwa namna gani?
Nani amekukasirisha? You are angry. Disappointed. Sorry. You are?
So kumbuki. Akikumbuka atasema.
You are? You are? Ah, hiyo imekataa. Anyway, tulikuwa tunaongelea madhe mwenye alishikwa juu ya saga 7 17 billion worth of oil, worth of petrol. Ni nini bado unafikiria? Rudi, rudi. Achana tu nayo.
So kumbuki.
Utaikumbuka tu, utaikumbuka. So, I think hata story nilipeana jana kwa radio Kitimoto. The fact that mama yake hakuwa anajua that the daughter ako na such amount of wealth. Eh?
No.
Ati anaona mtoto wake kwa news, anajiuliza, ah, huyu
Ila ni ila Silivia.
ni mtoto wangu kweli kweli, is it ai, ama ni mimi nina confuse?
17.
Billion, hata si billion. Na the last time ati na the last time aliongea naye ni kitu 4 months ago via simu, na the last time wameonana ni 6 years ago, miaka 6, guys.
Se milion ni mingi. Milion ni mingi kuliko bilion. Sikia. Surely musasi sitaki kukarisika.
Na mko country moja
Na ni musasi yako.
and this is your parent.
Musasi.
Hey.
Musasi yako.
It's not right. Alafu anakuja kukuonea hadi kwa nini news nani?
Na baada ya miaka 6 hata hiyo musasi ilikuwa inajaribu kama inaweza kumbuka yeye.
Hey. Imagine umeona kwa 6 years.
Miaka 6, sita namna hivi.
That is huyu ni mtoto wa class 6 probably, hata kuna mjukuu nini ajui, shosh ajui. Huh? We say this, like, sometimes relationships by they vary when it comes sana sana to parents. Inaweza kuwa mmekuwa na a strained relationship with your parents while growing up. Inaweza kuwa imekuwa smooth, inaweza kuwa imekuwa bumpy, but here's the thing, you cannot replace your parents. Sawa sawa? Na these are a gift from God. Kuna huo mwenye utaki kuona saizi, kuna mtu anawish angekuwa na mzazi but hakupata hiyo opportunity. So let's do this. Let's embrace and love our parents. And any chance you get, 6 years is a long time banana uko ndani ya country. It's a long time.
Isis. Na sisi ilisema na musasi ni kama Mungu ya pili.
Yes, ni Mungu wako wa pili.
Na iko watu zingine mimi nasikia ikisema ati mimi mama yangu ama baba yangu siwezi kusamehea eh. Hata wewe itapata watoto zako.
Just I know. Just find it in your heart to forgive them.
Yeah.
Probably vitu walifanya ilikuwa ni juu ya the times they were in. Alafu kumbuka they are also human.
Yeah.
So wanaweza pushiwa na ka pressure kidogo wa react in various ways zenye hawakuwa na intend ku react initially.
Yeah. Wewe isisamehea yeye kama wewe ni burut. Kama wewe ni burut isisamehee.
Kwa nini?
Isi anya natengenezagwa na chuma inafanyaga hivi.
Eh, robots, robots.
Kama wewe ni burut, isisamehe msasi. Lakini kama wewe ni mwa binadamu ama binadamu, msamaha ni muhimu.
Yes.
Yeah.
So learn to forgive. The same way, eh?
Isi hiyo.
Eh.
Ati nasema?
Jifunze kusameheana.
Si kujifunza ni lazima, lazima by force by fire.
Eh, usameheane.
Na kama wewe samehi sama samehi.
Na jifunze kusameheana.
Si kujifunza.
Kwa mwenye hajui jifunze. Roho wa Mungu atakuelekeza ujifunze kusameheana. Hautafosiwa. Sawa sawa, ni kwa idhini yako.
Fembeleswa, fembelesa. Mimi nasema namna hivi ni lazima. Kwa shauri niulize.
Eh, niulize.
Si hata yeye inasema isamehi msasi, imekosea mara ngapi na inasamehewa?
Mara nyingi.
Yeah. Na ifende watu by the way.
Yeah.
Yeah, hata na by the way hiyo ndio ile za Mungu zile kwa
Nini hizo? Commandment.
so kwa masmart.
Greatest gift. Love.
Na hiyo inakuwaga lazima.
That was the greatest gift that God gave us.
Hiyo ni lazima kufendana.
So love.
Yeah.
You must love people around you. Alafu kumbuka, no one is an island. That is what tunasema, oh, hakuna mtu anaweza kaa peke yake. Island ni, hey, island ni nini?
Bachelor, kila mtu ifa. Unakaa peke yako namna gani?
Bachelor amefanya nini sasa?
Sema sema mtu isikae peke yake.
Eh.
Yes. Yes. Yes.
Si ati tena uingie kwa relationship ati juu nimesema usikae peke yako. Get into the relationship with the right person. Don't get me wrong, guys.
Yeah, watu waoni risks.
Don't get me wrong. No, get into a relationship with the right person. But what I'm saying is, hakuna mtu mwenye ni island.
Kwani kizungu anasema kwa namna gani?
Like huwezi kaa peke yako.
Si mulima.
Eh?
Mtu si mulima.
We.
Mtu si mlima ati inakaa hivi kama ile hiyo tu mlima Mgali. Ati ako tu hapo kwanzia mimi nilizaliwa mpaka saa hizi ako pale peke yake.
Peke yake. Yeah, lazima uinteract na watu.
Lazima isonge. Na siku ile atasonga watu itaepa.
Lazima uongee na watu.
Wewe. Lazima isamea watu.
Si ndio hiyo, ndio make sure at least tuna live in peace na watu. Alafu sijui kama umeona story ya floods in Mombasa.
Yeah.
Kumekuwa na flooding in Mombasa.
Diani alikuja kwa watu.
Ati mbona una nini?
Diani.
Unachocha hiyo story? Mbona unatupea story za chocha?
Kwani flood ni nini? Si ni maji? Yes.
Maji mingi ati sasa ilibeba Diani ikaleta Diani sasa iko wapi basi kama iko Mombasa?
Aliletwa kwa Mombasa kwa watu. Sasa najua alikuwa pale nyuma nyuma.
Masai hata umenichanganya.
Yeah.
Hata nimeshindwa kupeana.
Hata saa hizi watu ijui maji ya mto wa Indian Ocean. Watu ijui hiyo maji ya Indian Ocean na maji ya mvua.
Mvua.
Kwa shauri amechanganywa.
Difference ni gani?
Sote imekuja kuja hiyo ya Diani amekuja kwa watu.
Oh.
Na hiyo ya watu akarudi kwa huko.
Oh, si ungesema ya ocean. Unajua nikafikiria unasema nini yenyewe imesonga, nashindwa.
Hiyo. Nini?
Diani yenyewe imesonga kutoka kwenye
Na maji sina Diani.
maji ni maji. Diani ni place.
Sasa maji ile yako kwa Diani alikuja.
Ilikuja ikanini ikaingia ndani ya
Hata alikuwa karibu kufika kwa Nakuru.
Ai.
Ni kweli.
Huko kote. Unajua venye tuko mbali, lazima ipitie hadi nini ndio itupate.
Najua sasa shauri yako kuja kwa Nakuru ni mlima.
Ai wewe, tuko kwa Rift Valley. Valley. Alafu
Sasa kabla hajakuja, si lazima apande mlima, akakataa kukuja.
ai, hapana, hatuwezi kuamini.
Yes.
Anyway, hizi changes zenye tumeona kwa climate, zenye zime happen kwa climate na weather and all that, ni kwa sababu ya venye tuna take care of our environment. If we do not take care of the environment that we have right now, hatuna earth ingine ati tutahamia tuende. And that's why tunaona hapana, unaenda America kwa nini?
Tunaenda Amerika.
Pia wao wana face the same same climate change.
Hata hizo iko na mvua.
Sasa climate change ni different. Na hata kuna time nimeona by the way kwa news in New Delhi, India, kulikuwa na air pollution such that satellite ikiwa juu inaonyesha red. Na hiyo ni kuonyesha like the rate of air pollution in that place is so bad such that ina alert watu wa NASA wenye huwa na monitor that there is something wrong in that place. Such kulikuwa na heat wave mbaya sana juu ya air pollution. So it's to tell you that the rate of nini venye tuna take care of hii environment bana, it's very wanting. And that is why wana introduce mambo kama electric buses, electric cars, ndo tuweze kureduce hizo emissions zenye tunatoa, tuweze kuembrace green energy, tupande miti so that we can have more fresh air, so that we can take care of the environment that we have.
House. Na kumeesha miti.
Remember, we don't have another one. So tukiharibu mambo saizi, mnataka tuende wapi bana? Watoto watapata ma respiratory illnesses. Hizi si vitu tulikuwa tunasoma kwa science sasa. Hizi ni vitu zina happen in real life.
This is real.
Yeah, it is happening and it is real.
Yeah.
So let's learn how to take care of our environment. Kama uko nako ka plastic paper bag kana kuwashawasha kutupa, usitupe chini kwa mchanga, sawa sawa? Weka kwa bag, place utapata dustbin, itupe hapo. Sawa sawa? It's the small things that we do zenye zita create change. And probably the people who are looking up to you wakiona unaiprotect, kutakuwa na hiyo ripple effect. Kila mtu ataenda akiadapt hiyo tabia mzuri ya kuprotect our environment. Sawa sawa?
Yeah.
Yes, so let's make sure that we protect our environment. So guys, we're going to take a quick break, lakini tunarudi hapa ndani ya The Right Show. Tuendelee na tutaingia ndani ya the topic of discussion today, which you don't want to miss. Do you understand your personality? Yes, so we'll be coming to know if you know your personality and how you're going to know your personality kama hujui. So don't go too far. We'll be coming right back.
MBCI Television, transforming lives.
Launch into the deep and let down your nets for a catch. Luke chapter 5 verse 4. Welcome to the second season of the Kairos Youth Conference from 20th to 24th November 2023. Join us daily from 9 a.m. to 5:30 p.m. as we delve deeper in faith with the theme, Launching Deeper. Hosted by Apostle John Kimani William and Reverend Naomi Kimani. The guest speakers include Bishop Jim Mwando, Bishop Jesse Ireri, Reverend Simon Chege, Reverend Evans Chumo, and Mr. Githinji Njogu. Come, let's celebrate and worship the Lord together, led by Pastor Jane Allaire, Pastor Zachary, Pastor Victor, and Naneu Njogu. The venue is the Kingdom Seekers Fellowship Nakuru, inside the Faith Chapel. We will also be live streaming on our Facebook page and YouTube channel at Kingdom Seekers Youth Fellowship Nakuru. Don't miss out this amazing experience. This meeting is free and open to all.
Reverend Davis Kisotu, Senior Pastor, House of Miracles, Redeemed Gospel Church, Narok Town,
Na Mungu ameificha nguvu nyuma ya mawasiliano ama sauti.
invites you to one of a kind power conference dubbed Prophetic Summit. Theme, Revival of Fire. Guest ministers, Apostle John Kimani William,
You are equipped with the grace, with the power.
Bishop Harrison Nganga,
Prayer is like breathing. If you stop praying, the devil will take advantage of you.
Apostle Julius Subi,
God was preparing us.
and Apostle Martin Suna.
The catalyst I need is
Come and experience grace, favor, and extraordinary fire and power from above. All are welcome. The meeting is free and open to all.
At the pinnacle of education is High Peak Schools, a reputable institution for anyone looking to unlock their child's full potential. From early childhood education to our junior school, our experienced educators impact students with relevant knowledge and skills for them to soar high. From well-equipped classes to modern laboratories, peaceful dormitories, computer room, and a music room. Students partake in co-curricular activities like swimming, skating, and many more. Our nutritious diets are sourced from our school farms and not forgetting purified water that is safe for consumption. We have a fleet of buses that are accessible to our students for comfortable transportation to and from school. To enroll your child, contact us through 0728 040 883. High Peak Schools, quest for excellence.
Wazazi wa siku hizi tubadilishe vile tunalea watoto and how we discipline them.
For me, hiyo ndio nilikuwa nafanya. Mkiambiwa wacha nikute githeri imeshura, so you work hard kuweka kuni mingi ndio at least shule akikuja akute githeri imeshura. So lakini unakuta after amekuja akute tena imeshura, unatandikwa vita ingine hujaiona. Ukiulizwa kwa nini uligojea mpaka ishure.
Those were those days.
Hiyo ni uchokozi, ndio tunaita kuchokoza nini watoto. By the way, this is a generation I want to tell you, you tell them that way, they will do exactly that. And they will tell you, you told me to do it. So unakuja wanakuangalia hivyo, wanafikiria, I wish I had magic. Nifanye mama. Unazima mute. And if they are not muting you like that, wana mute kwa wewe ongea maliza, you start, you finish, you go. Then unakaa, unaona kama utakuwa a very bad mother. No, we are not seeking for votes from our children.
MBCI Television, transforming lives.
Yes, welcome back, guys. Remember, this is The Right Show with me, Sylvia Wanja, and
Ni kwa shauri nimefaa mpya. Najua ni mpya. Hii inakuwaga ya sherehe.
hata si Jeyo peke yake, Kairos inakuja. Youth Conference.
Kairo anakuja.
So, eh?
Kairo anakuja.
Kairos Youth Conference.
Na isijali, sasa amefimia kila mtu.
Atume?
Amefimia kila mtu.
Kupimiaje?
Kufima, kufima. Sasa amefimia kila mtu.
Kupimia watu nini? Kupimia nini?
Eh?
Nini unapimia watu?
Hata sijui nini anafimwa, lakini sisi amefimia kila mtu.
Hey. Hadi umebeba nini?
Naitwa mshipi.
Mshipia?
Sijui hata nakuaga nini.
Si ni tape measure ama tape measure, si ndio?
Rula.
Ati ruler, tape measure.
Bushika hapo.
Repeat after me, tape measure.
Nakuaga sisi amefimia kila mtu fali yake. Unaona? Na
Afanye nini?
fali ya kukaa na kukatika.
Ah?
Fali ya kukaa na kukatika.
Oh, timu ya Kairos Youth Conference.
Sisi imetengeneza kila mtu.
Oh. Ah, ulijipanga na sasa kitu kikukata.
Ayesi.
Ah.
Ayesi.
Niachilie kugonge?
Ya achilia.
Hapana, mimi ni mzuri.
Sema na yesi kufanya kitu. Sasa waisi ilikuwa mzuri.
Oh, mmepima, mmepanga kila kitu.
Sisi imefanga nasema wewe nataka kukatika fali natoshana namna gani?
Enough to space, eh?
Sisi imefima enough.
Yenye kila mtu atapata space ya.
Enough ni ngapi?
Yenye tu mtu anaweza songa bila kugonga mtu.
Ya leso ifanye hivi vile si ilikuwa inafanya ikiwa kidogo.
Free space, yes.
Flip.
Ndio usigonge mtu. Kama kuna hiyo space basi for us young people, eh?
Sisi ilipima.
For
This is film.
it is huh?
Film.
Measure.
Yes. Sisi inamesha.
Sawa sawa guys. Hatujaachwa nyuma, hatujasahaulika. So kuna the Kairos Youth Conference that will be happening right here at Kingdom Seekers, Pale Faith Chapel. So make sure you guys show up. Sawa sawa. It has been prepared specifically for us. Na theme ulisema ni nini?
On the differ.
Eh?
Is to e last lofting.
Launching into the deeper. Hebu rudia tena. Hey.
Stress differ.
Lakini umejaribu. Makofi, makofi.
Congregation.
Yes, launching into the deeper.
E
Sawa sawa. So young people, to make sure tumewakilisha. Tusiangushe hii kitu. Sawa sawa.
E.
Let's show up and be there. Ndio tuweze kubarikiwa pamoja ama vipi?
Yes. Yeah, namna hivyo.
Aya, so tumesema topic ya leo, it's about personality, na topic ya leo ni personality types.
Lasting, eh? Ah, ulikuwa nadhani ni lasting stress differ.
Hiyo ni ya Kairos Youth Conference from 20th to 25th.
Oh, ni ya Cairo. Ya Cairo inakuja.
20th to 25th.
Kuanzia tariki 20 hadi siku ya Christmas.
Culmination itakuwa 25th.
Christmas.
Hapana, ni 25th of November wewe.
Si ni Christmas?
Christmas ni December.
Oh, hii ya mwaka hii, ya mwaka hii ya 11.
Ni nini una confuse? Hii mwezi.
Si ni
Mwezi si mwaka.
watu nuia, eh?
November. Masai, tukusaidiaje?
Nasema mwaka ya 11.
Si mwaka, ni mwezi.
Bara ni hii kuanzia tariki 20 hadi Christmas ya mwezi hii.
Yes. Sema tu 25th.
Si ni Christmas?
Achana na. Ukisema Christmas watu watashika ya December. Uta confuse watu, watu wakose kuja wakifikiria ni December. So ni 25th ya Christmas.
Si December, ni mwaka ya November.
Ni mwezi yenye tuko. This Monday that is coming. This Monday we are headed to.
Kuanzia kesho.
Kesho kutwa.
Kesho ni tariki?
Kesho ni Sunday, 19th.
Kuanzia tariki 20. Kuanzia sasa kutoka Sunday ni siku gani?
Kesho kutwa. Masai, sijui tutakusaidiaje.
Monday, mpaka Monday. Kuanzia Sunday ikiingia Monday hivi, kuanzia saa 3 msubuhi na hata mpaka saa 11 jioni.
Yes. Yes.
Sisi inalala. Inaamuka tena Saturday.
Oh, uh-huh.
Kwenda tena kuanzia saa 3 mpaka ile masaa ya saa 11.
Sasa paka. Yes.
Sisi inalala.
Namka tena.
Wednesday, Saturday, Friday. Friday ni tariki?
24th.
Alafu Saturday sisi imalize.
Tuna culminate vizuri. Sawa sawa?
Yeah? Sisi inamaliza.
Culminate. Oh, ni the same thing anyway.
Isi saraf Saturday. Yes.
It is the same thing.
Najaribu kuchanganya mimi.
Sija kuchanganya. Vitu tulisema there are many ways to kill a rat. So,
Naweza kimbisha ishike ipatie dawa, achana na. Naweza choma nyumba, unajua hivyo?
Ati uchome nyumba juu ya panya moja.
Yes.
Nani alikufunza hiyo?
Huko kwetu sisi anachomaga.
Hey.
Achome nyumba.
Sasa ukichoma nyumba uchome na vitu surely.
Anaweza ita muskari, kuja na bunduki.
Juu ya panya.
Anaweza kuja na bomoa na tingatinga ndo akanyangwe ndani. Shida mambo ni mingi hivi za kuua.
Hapana, hiyo tena si umeenda extremes. To a point of kuleta tingatinga iharibu nyumba yako. So weka tu mtego.
Ya kuua fanya. Afadhali itengeneze nyumba nyingine.
Hapana, weka mtego ya panya. Unaweza leta paka itafute zikimbizane kwa nyumba. Unaweza tafuta kachunk tu ya chakula uiweke dawa.
Na by the way nikuulize, watu ya siku hizi Nakuru bado inalea paka?
Kwa nini wasilee paka?
Unajua iko siku paka kwa Nakuru alikuwaga hot cake.
Kwa nini? Oh, ile wakati.
Sijui kama siku hizi.
Wakati watu walikuwa nakula, wanalishwa nyama ya paka.
Kwa samosa na alikuwa tamu.
Kwani ulikula?
Si alikuwa anakula kabla hajajua.
Hey, Masai.
Sasa mimi alijua siku ile mimi anakula peke yake ni fasua.
Hey, we. Na hiyo pasi ukipata iko na nini pia? By the way, unajua kuna nyama ya punda ilipatikana imechinjwa, ikipelekwa Kayole.
Na nini? Na alikuwa kwa gari.
Kwa lori zimejaa hivi.
Watu za kwa yole imenona. Na ni watu ya nguvu, ya watu inafanya kazi sana.
Lakini unajua shida iko wapi? Shida iko hapa. Unauzia watu unsuspecting people wenye wanafikiria wananunua nyama ya ng'ombe, mnawauzia nyama ya nini shwari?
Lakini ni ya kutuma watu ikuwa na bidii ya kazi.
Hapana, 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 hufai kufanya hivyo, si poa.
Angalia funda, angalia funda.
Juu hata saizi mtu hata anaogopa kununua nyama kama si wewe umechinja, juu unajiuliza aje hii nyama imetoka wapi?
Kwanza kichwa. Kwanza kichwa.
Eh?
Hata
Hata ili mtu anunue saizi mbuzi achinje aeke tu mahali.
kuku ikula kuku.
Ha?
Ikula anasai kukula panya buku.
Panya nini?
Buku.
Hey, Masai, hizo ni nini unakula tena?
Ejai. Bea, inaitwa bea.
Bea. Bea ya panya ama bea ya mnyama bear?
Kwa kizungu anaitwa bea, alafu kwa Kiswahili anaitwa panyabuku.
BEAR. Oh. Oh. Hiyo si ni wild meat?
Sana kulua.
Hapana, hufai kukula.
Na by the way, yes, anakuliwa.
Si ni kama kukula zebra. Kwa nini unakula zebra?
Na hata buffalo.
Kwa nini unakula zebra na buffalo?
Sana kulua. Sako na nyama.
Hapana, hiyo si poa.
Na hizi ngamia na by the way, akizungumzia maneno ya msitu, niliona jamaa zingine
Hiyo ni poaching, unafaa kushikwa. Yeah.
anashika kifaru anakata pembe.
Poachers. Eh.
Inaitwa Wildlife Conservation.
Huh?
Wildlife Conservation.
Conservation. Wildlife conservation. Eh.
Human Resource Management.
Eh.
Hiyo ya huko.
Eh.
Ilikuwa
Wanashika wanakata ama wanashika watu wanakata?
inashika inakata.
Ah.
Kwa shauri gani?
Huh.
Alisema kitu ya kwanza ni kufunguza poaching.
Kupunguza poaching.
Kitu ya pili
Una poach kupunguza poaching.
si kupoach, hizo ipoach.
Wana?
Inakata hiyo pembe.
Ehe.
Kitu ya kwanza hizo inakaa nazo.
Hiyo pembe inaenda wapi?
Kwa shauri kitu ya kwanza inafunguza poaching. Kwa shauri si watu inakuja kupoach kwa shauri hizo pembe. Kitu ya pili inasaidia hizo kifaru asiuliwe. Kwa shauri zile watu inakuja kukata hizo inaua.
Kupoach wanaua pia.
Sasa iliona hizo inakata na inaacha kama imefaka dawa alafu anaachilia yeye. Sasa mimi nilikuwa nauliza kwa maoni yenu sisi anaweza anza hivyo kufanya hivyo?
Kupoach.
Si kupoach.
Kukata. Ndio to reduce poaching.
Unajua ikikatwa hakuna watu inakuja kupoach.
Si bado anaweza ipoach for game meat, anaweza ipoach for, lakini hizi species zimekuwa endangered, Masai. Like zinaenda zikikuwa extinct more and more juu.
Unajua hata simba alikuwa anashikwa anang'olewa meno.
Kwa nini?
Sasa inakimbishwa na simba hakuna meno. Angalia hii inacheka. Si ni kweli? Ya simba ana survive na maji.
Si simba anafaa kula nyama
Sasa nikueleza namna hivi.
kwa ecosystem asipo eh.
Huko kwa Masai Mara. Ilikuwa kwa Masai Mara. Sikumbuke ni wapi, lakini huko simba hakukuwa na meno.
Hey.
Na sasa inajua simba anakuaga simba hapa ni moja, lakini simba mama ni mingi. Inatenengeza tortor, tortor.
Ile hekalu yake.
Oh, uh-huh.
Kwa hekalu yeye ndio mfalme. Kwa hivyo yeye inasema hapa ni kwangu na hizi simba zote hizi zenye ni mama na watoto ni zangu. Sasa saa ile yeye ilikuwa bila meno. Anajua hizo mama ndio inaenda kufafuta nyama inaletea yeye.
Na sasa haizi hata kula hiyo nyama.
Haisi.
Hapana wewe.
Sasa simba moja mama alienda akaeleza ingine simba ingine baba. Akaeleza kwa toritori yetu ya baba ya huko ina meno. Kuja. Ilikuja silitwangwa kwa shauri hana na meno.
Oh, yeah.
Akatolewa.
Na ulijuaje hii story?
Sisi anaona.
Oh.
Hata sasa alikuwa anauliza hizi watu ya huko kwa China kama anaweza tengeneza hiyo simba meno.
Hapana. Sasa si watu.
Afaage mchana alafu msiku anatoa.
Unajua simba si kama binadamu, huwezi mpanga hivyo.
Ah, basi yakewe.
Chenye inafaa tu kufanya ising'olewe meno. Mi feel like ziko hapo for a reason.
Alingoa. Na si mtu ilingoa. Alikuwa amekimbisha kondoro.
Sasa kama kifaru.
Kondoro aligonga edi. Meno.
Sasa kama kifaru ukikata pembe yake, unajua watalii wakienda kuzunguka wakiangalia, wanaangalia the whole beauty ya this particular rhino. Alafu sasa umekata hiyo pembe,
Kwa hivyo si mzuri.
so anaiangalia na feel ai, there's something missing about this. Tuache tu ecosystem tu iende tu venye tumezoea.
Ni vile Mungu iliumba.
Juu hata tukisema tukate hizo nini, tukate hizo horns ati ndo kureduce ati ndo to reduce poaching, nani anakwambia itaacha?
Na ndovu.
It will still continue.
Na fisi. Na fisi anakata mguu. Si unajua sambele ni kubwa. Anakata hivi na hivi anaunganisha hii hapa. Ndio akuwa anatoshana.
Sasa umeanza kutuchanganya. Hii story sasa inaonekana.
Na shai kuona fisi. Sisemi ati mafisi fisi. Anasema fisi.
Najua tunaongelea fisi mnyama.
Ah, sawa. Ile inaitwa hair.
Eh?
Hair na kisungu.
Fisi ni hyena.
Hiyo aina.
Eh. Oh.
Iya.
Kukata mguu ndo hapana, hiyo ndo nimesema siamini.
Ndo atoshane.
Anyway, tuingie kwa topic ya leo. Tunaongelea personality types. Masai, unaelewa personality types ni nini?
Iya.
Ni nini?
Sini mimi
Personality types.
yangu mimi ni Masai.
Eh.
Alafu wewe sema yako.
Hapana. Before tufike hapo acha ni explain personality types ni nini. Sawa sawa? Kila mtu ako na maumbile different. Kila mtu ako na different ways of interaction. Kila mtu ako na different ways of communicating. Kila mtu ako na different ways of expressing themselves. Na sasa hizi personality types ni nyingi. Ukiangalia different people, psychologists sana sana wameandika different books waki-explain hizi personalities. Sawa sawa? Lakini kuna the most common way ya ku break down someone's personality into three. Ngapi?
Sili.
Tatu peke yake.
Mtu inakuwa watu tatu.
Hapana, si tunakuwa watu tatu.
Ya watu tatu ni Mungu peke yake. Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Hapana. Sasa si hivyo. Like kuna personality types mara tatu. Na sasa unaweza anguka kwa either one of these categories. Sawa sawa?
Lazima mtu yanguke.
Si kuanguka like hey, Masai tukusaidiaje?
Ah, nikuuliza tu.
Si kuanguka.
Najua wewe umesema mtu ianguke.
Si kuanguka hivyo, like lazima ukuwe kwa one of these three.
Oh, ikuwe kwa kikundi moja.
Ukuwe kwa kikundi moja. Sawa sawa? Na vitu nimesema kuna different ways za ku break down personalities, lakini ya leo tunaenda kwa the simpler one yenye najua mmesikia, hata nikimention najua mtaweza kurelate sana sana young people, juu mmesikia hapa na hapa. Unasikia mtu akisema, oh, mimi ni introvert, mimi ni extrovert, mimi ni ambivert. Hujasikia hiyo?
Sasa ni watu. Na by the way naweza kuwa mingi.
Ni personalities.
Najua kabila siku hizi Kenya iliongezeka.
Hapana, si kabila, ni personalities. Si nimetoka kuexplain sisi Masai personalities ni nini? Dogo tushokie thutha. Anyway, so kuna different personalities. Sawa sawa? Nimesema hizo tatu. Nimesema kuna different ways za ku break down, but tunaangalia the simplest one.
Na Masai siko wapi ijaeka hapo?
Introvert. Sasa we ni extrovert.
Eh?
We ni extrovert.
Ah, mimi ni Masai.
We ni extrovert. Nitakuexplainia.
Sikuna.
Wacha tu explain alafu utaelewa mbona nini.
Sisi ni Masai.
Wacha ni explain, wacha tuende tufanye show mzima.
Alafu jela ni akali.
Wacha tufanye show mzima alafu sasa tutaweza kujua, uta explain, utaelewa mbona nimekuweka kwa extrovert ama utajiweka kwenye unaona kwenye una lie.
Ah, kwa Masai hii.
Sawa sawa? Hapana, hakuna kitu kama hiyo.
Ama kwa mzungu.
So kuna characteristics zenye zinafanya unakuwa associated na either one of these three. Nakaa na mtu nasikia anasema, mimi ni introvert, ama mtu anakuambia, mimi ni extrovert, ama mtu anakuambia, mimi ni ambivert. Sawa Sawa? So tuangalie hizo characteristics ndio ujue, hata kama labda umesikia watu wakisema, oh, mimi ni introvert, mimi ni extrovert, lakini ama mimi ni ambivert, na ujui ni wapi wewe una fall, uko he, sasa mimi ni gani? Ama mimi niko tu, ama kama wewe ni Masai unasema mimi ni Masai tu.
Mimi ni ya kwetu, mimi ni ya kwetu. Yeah.
So tunataka sasa tujue, na pia tunataka wewe ujisaidie pia kujua which category do you fall under. Na kusema ati mimi ni introvert ama mimi ni extrovert doesn't mean that it's a bad thing. Sawa sawa? It's you understanding yourself better. Na tulisema the first step for you to become a better version of yourself is understanding who you are. And there's nothing wrong na any of these categories. Ni maumbile ya mtu, sawa sawa. Lakini as much as ni a personality type that you have, don't let it limit you when it comes to mambo na kazi ama all that. Alafu si ati juu ni introvert you'll forever be an introvert. These things can change with time, eh? Depending on your environment, depending on your surrounding. But now let's get into it, tujue kwenye mtu analai, sawa sawa. Haya, twende kwa ya kwanza, introvert ama inaitwa introversion, sawa sawa. Ni nini unaniangalia hivyo nikiwa unataka kulia?
Aya, najua nashindwa hizo ni kabila gani, sijawahi kuona hizo.
Hapana, si nilikwambia, si explain.
Anakuwaga ya black kama ya white.
Si nime explain personality types ni nini, Masai?
Najua.
Ni nini?
Tena wewe umesema na Kisungu.
Si nime explain personality types nini? Sikusema na Kizungu, nilisema na Kiswahili.
Na Kisungu.
Nilisema venye mtu ana behave, venye mtu ana traits zake, characteristics zake.
Na
Anyway, utaelewa tu tukiendelea. Sawa sawa?
Karast.
Nasema ya kwanza ni introversion ama introverts. Sawa sawa? Inaitwa introversion, lakini watu wenye soko under this category wanaitwa introverts. Haya, so wanapenda sana kukaa peke yao. They like to recharge alone. Sawa sawa? Wanajipata a better part of their time wanapenda kuspend peke yao. Whether it's reading, whether it's taking a walk, whether it's wanataka tu akoka alone time, alone space. Sawa sawa? Umeona mbona wewe si introvert?
Na mimi ni Masai.
Masai? Haya, ni sawa tu. So wanapenda kurecharge wakiwa peke yao.
Unajua itafuatia mimi ingine ikienda kwetu ifukuzwe.
Kwa nini?
Kwa shauri inafuatia mimi.
Si jina, tumesema ni personality types.
Yes.
But tunaweza sema huu ni mrefu, huu ni mfupi.
Watu itasema unajua kwa Masai inasemaga mwacha mila sharti ainame. Unakuwaga?
Wacha mila mtumwa.
Sasa mimi itakuwa mtumwa.
Tumesema personality types haiguzani mahali popote na mila.
Hey, aguzwi?
Si mila. Haiguzani na mila. Hiyo iko different.
Basi mimi ni Kudrofat.
Ndo nasema hiyo personality types ni kama vile unaweza sema huu ni mrefu, huu ni mfupi. Sijamaanisha ati umechange jina yako sasa umekuwa ati umeanza kuitwa mrefu.
Mimi ni mrefu.
Wewe bado ni Masai wa Yesu lakini wewe ni mrefu. So the same as personality types. Sawa sawa, tunasema wewe ni introvert lakini haimaanishi hiyo ndo jina yako. Wewe ni Masai but wewe ni introvert.
Sasa mimi ni mrefu.
Aya, hivyo sasa. Aya, tuingie kwa, so hiyo ni the first characteristic ya mtu mwenye ni introvert, anapenda kuspend time alone. Na there is nothing wrong with spending time alone, but sasa the thing is unafaa ku appreciate pia people around you. Sawa sawa. So unapatanga most of them wanakuanga self aware. Juu most of the time wana spend peke yao. The more you spend time with yourself, the more you'll be able to understand who you are and what it is that you want in life, goals zako ni gani. So they love spending time alone na they don't prefer being in public spaces. Hata unaweza pata most of them wanakuanga na issues na anxiety. Ukimwambia aende kwa setup yenye kuna watu wengi, Masai, hey, hata hawezi ongea, hajui ku keep conversation going kwa sababu ana prefer to peace and quiet, ama ana value alone time more.
Naogopa kufatana na anti yake hapo. Peke yake.
Sawa sawa? Hiyo ndio the first characteristic of an introvert person. Number two, wana prefer small groups, like wako comfortable na hizo small groups. Si small groups peke yake, ni small groups na watu wanajua, like kama family setup, mkiwa watu wanne yako sawa. Ama akiwa na siblings wake ako sawa, a very small sizable group ya watu wenye anajua na anaweza interact now. So ana prefer alone time, na pia kama si alone time, a interact na watu, a small group of people wenye anajua. Sawa sawa. So I hope mtu ameshaanza kujua kama uko kwa hiyo squad ama tungoje yako ikuje. Alafu kuna ingine wanakuanga very thoughtful and very reflective. Wetu nimesema ukispend time nyingi na yourself una end up kujielewa better na kujijua better. Alafu so inafanya unakuwa, unajua kitu inaitwa meditation, Masai? Ushaisikia kuhusu meditation?
Sukuna.
Sawa, acha nikuexplainie. Aya, unaona ukienda in psychology wanasemanga it's very important to take 15 minutes at least 15 minutes in a day uweze kumeditate. Hiyo ni time yenye unakaa, uko quiet, uko peke yako, hauna distractions nyingi, hauko in company of people, unaketi na una reflect venye siku imekuwa ama venye vitu zimekuwa. Sawa sawa? So through this unawezaga kuelewa venye, like unaweza ku assess venye vitu zimekuwa, unaweza ku reflect on what you need to do, unaweza reflect pia on your emotions, uweze kuelewa kwenye uko emotionally na stand yako ni gani. Sawa sawa? So through hii alone time uko na a lot of time to meditate. Sawa sawa? When they are taking a walk ama doing that. So inafanya kuwa very thoughtful and very mindful. So ikikuja hata ni kuinteract na watu ama kuongea na watu, they are very careful the words that come out of their mouth. Na hata most of the time wanajipatanga wako silent in so many situations because they don't know how to make, okay, they might know how to make a conversation, but they can't keep conversation ikiendelea. Like ako tu. Sawa sawa? Alafu I know someone may be asking the importance of knowing your personality type. Personality type yako itakusaidia ndo ujue hata niaje to interact, especially when you go into the workplace ama any other social setup. Kwa sababu you must learn how to interact and socialize with people.
Najua kazi yako inaweza fanya kazi gani?
Exactly. Na pia itakusaidia kujua path yako ni gani. Kuna watu naturally wanapenda kuongea na watu. So ukimwambia, ukimpea job yenye anatoka nje anapatana na watu, anaongea na watu, ataitake, ako like, "Yeah, this is okay with me." But sasa mtu mwenye ni introvert umwambie go and communicate with people, enda public speak mahali, anakuangalia zile za
Sila watu inakuwaga na ayubu.
hata si aibu as such. It's not okay, kuna wenye wako na aibu yenyewe, lakini most wako shy.
Is shy. Na sijui kwa nini wanakuwaga mara mingi kwa last born. Last borns.
Last born. Ah, si isikuwe ni hiyo ya watoto ya kwamba kuja uambie watu shairi.
Sisemi hiyo.
Gani hiyo?
Sijui, lakini mara mingi anaona kama anakuwaga ya last borns.
Hawajui kucommunicate vizuri mbele ya watu ama wanaogopa.
Najua, lakini nakuwaga na ayubu. Nasikia soni kidogo.
Lakini saa zingine shyness inakuanga na karibu kila mtu.
Mimi sina. Kama anakuwaga nayo.
Uko sure? Ebu assess. Kuna sometimes utambue ndo uongeleshe watu, unasikia tu ka uoga fulani kamekuingia. Alafu probably unakuanga nayo, si ndio?
Ni kama mimi anakuwaga nayo.
Ako ka nervousness, ka uoga kidogo.
Sijui.
Unasikia ni kama miguu haziko, ni kama tumbo kumejaa kitu.
Ni kama inafefea. Unajua mtu inatembeaga ni kama iko kwa hewa.
Ni kama hausikii vizuri.
Alafu hiyo ni mzuri.
Ha? Bas unasikia kasauti ti.
Inaweza simama ianguke. Unajua mtu inaweza simama ianguke. Na ni mzuri mtu inaweza changiwa chakula.
But it happens. Hmm? Ati uchangiwe nini?
Unajua mtu inaweza sana iko njaa. By the way.
Hapana, we ukianguka ujiumize upoteze meno utafanya nini? Eh? What will you do?
Sasa ikifuata meno itafanya nini? Yes.
Ni nini mbaya?
Alafu yaanza kueleza watu sasa. Sasa. Unajua?
We, Masai. Anyway, sawa.
By the way, unajua meno ni ya maajabu, ni ya shukrani. Meno ni ya maana sana kwa mdomo. Imagine saizi singekuwa nikizungumza.
Jaona meno ama maneno fulani ungeweza kusema.
Unajua hata ni kama sote. Hata isingeanza kusema pambana. Unajua yesi.
Bila meno.
Ya hata ingekuwa inaweza kuchunga ng'ombe.
Kuchunga nini ng'ombe? Kwa nini?
Si unajua sisi nasema yes, unasema
Hawezi fanya hivyo bila
yes, yes.
So unaona umuhimu wa kila each and every part of the body yenye tulipewa na Mungu.
Na makucha.
Makucha, silaha.
Kwa hivyo sisi wanaume sisi ina naangalia sina
Ah, lakini Eddie, si huoni ni attractive?
na masutuka.
Maisha ni nini?
Karibu ni hapa.
Na ni yako.
Ningekuacha. Sikuwa najua ni.
Yaani hawezi niambia tupotee pamoja. Shida ikitokea hapa hivi utaniacha peke yangu.
Is watu nasemaga namna hivi. One man is for him, God is us all.
Every man for himself, God for us all. Hapana, hufai kusema. Sasa ukinia
Wewe ungiona mimi matoroka. Jaffa sifuata sisi. Hata wewe jua siku nzuri. Na by the way, ikizungumzia hiyo kwa kutoroka, ni kwa nini wa Afrika iseme haswa wa Kenya inatorokaga kitu kuna ijui?
Na ni kitu hata ilikuwa inafanywa pale, it's a video niliona pale US, walikuwa wanajaribu with black people wenye wako na African descent, eh?
Hii. Hii.
Mtu anakimbia. Wanafuata
Ikiangalia nyuma. Inamfuata.
Sasa watu, every black person anakimbia tu akimfuata, hata hawataki kujua shida ni gani.
Hata iulizi ni nini nyinyi natoroka.
Bas, anaenda tu, alafu hao watu wengine, the other races, wanaangalia zile za mbona mnakimbia.
Kwa nini nyinyi
Sasa wanakimbia after wameenda mbali kabisa na wanaulizana nini kulikuwa kunaendelea.
na yenye inauliza inasema hata mimi sijui, hata mimi imefuata watu.
Ati mi
Alafu ile ilianzisha mbio, ya inasema ilikuwa inafanya mazoezi.
kumbe ni mchezo anachezea watu. Ni tizi.
Hata mimi niliona kwa kanisa fulani. First inahubiri pale, alafu ikasimama hivi ikaangalia mbele, alafu ikatoroka.
Kila mtu alitoka.
Washirika karibu ifunjike ikiapa.
We?
Mpaka ikarudi ikaela. Ninacheza, ni mchezo.
Ketini.
Kaeni chini ni mchezo.
Huh?
Basi nini anasumbuaga sisi?
I think ni sijui.
Kama ningekuwa na hiyo video ningewekea nyinyi hapa ione.
Ukiona lakini tulikuwa okay. Sijui niseme ninawaelewa. Ndio hata mimi nikiona mtu akipotea nitapotea nao, alafu nifike kwa mbele na tulikuwa tunapotea nini?
Mpaka singine kwa barabara. Watu kwa barabara iko kwa barabara, imeenda kufiga hivi kona. Alafu hiyo iko kwa kona inarudi mbio. Matatu ilikuwa hapo ilisimama watu ikashuka ikarudi mbio. Shida yenyu wa Kenya ni nini?
Hata si wa Kenya peke yake.
Ni watu ya Afrika.
I think alafu unajua mkiwa hiyo state ya kukimbia huwezi simamisha mtu, atasimama. So kimbia tu nao.
Hata ikajulia mbele.
Ukifika uulize, wasi mbona tulikuwa tunakimbia by the way? So utajua hapo.
Alafu ikute ilikuwa mashindano ya mbio.
At least utakuwa ume exercise, kwa hivyo utaenda zero.
Itakuwa fee.
At least utakuwa umenini, umepiga tizi.
By say Kenya, mimi nasema napenda Afrika.
Kwa nini?
Wewe ikibwaka kukaa Afrika sijui naweza kaa nchi gani ingine. Yo kama ni comedy amejaa kwa Afrika.
We.
Hata kwa wasungu.
Alafu
Sikuna sinakujaga kwa Afrika ndio yana watu ikihepa. Na mtu inahepa kwa shauri hakuna.
hakuna kitu.
Na Afrika ndio kwanza watu sa Kenya.
Anaenda kuju. Wewe umeona?
Ndio ile inaelezwa isitupe takataka hapa. Na hata kutupa iona nini itafanyika.
Hapo kwenye iko. Bas, utalitupe.
Isipite hapa trespass.
Anapita. Hapo ana record. Guys, wamesema usipite hapa, I am passing.
Inafita ndio iona nini anaweza fanyika.
Let's see what happens. We.
Lakini napenda watu ya Kenya. Napenda nyinyi zaidi.
Kenyans here. Mungu.
Na Kenya ndio corona alitishwa zaidi. Alishonoa barakoa ya kitenge.
By the way, watu wanavaa ina match from head to toe.
Nakueleza. Na mandisi.
Ati mandizi. Mandizi inatengeneza barakoa.
Wao kuona.
Aje.
Singe hata Kisii ona.
Wapi? Mimi yenye niliona ni ya zip.
Inaona hiki ya sip.
Mtu anafungua, anakunywa soda, anafunga.
Sikia. Na ingine ikatengenezwa anafanana na sura ya mtu hapa.
We.
Nakueleza ndio maana hii corona aliapa na Afrika ipo haraka. Alitishwa.
Aliona, lakini pia God alikuwa hapo. God alitushikilia, alisema hata kama imesumbua watu wako first world, these are my people, I must protect them.
Ama mzee Afasa.
Exactly.
Na hata mimi naelezaga hivi kila mtu, sisi ni wanawake.
Huh?
Hivyo.
Ati?
Sisi ni wanawake.
Oh, wana wa Mungu. Sema hivyo.
Sisi ni wana ya Mungu. Si ndio na kwani wewe ulikuwa unashika namna gani?
Unajua kuna vitu tunaitanga Masai ambiguous words. Majina ziko na more than one meaning. So ukisema sisi ni wanawake, unajua wanawake, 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 sisi ni wanawake.
Yes, sisi ni wanawake. Wana ya Mungu.
Oh, sasa unajua kuna mwanamke, wanawake, wanawake.
Mimi nimesema wanawake.
Sasa si nasema, si ni the same word lakini uko na meaning different, lakini mtu ataelewa kitu different.
Si hivyo.
So ndio maana tunasema sema tu sisi ni wana wa Mungu.
Wewe kukaa na wewe. Si hivyo, si hivyo by the way. Sisi ni wana ya Mungu.
Ni aje? Si ndio hivyo nasema.
Kwani wewe ulikuwa unashika sisi ni wanawake?
Sasa ndio ninasema
Ama naangalia mimi kwa shauri yako nashuka?
Si hivyo, ni juu unajua watu wanaelewa vitu different. So badala ya kuwapea statement complicated, una simplify.
By the way. Wewe ni ambiguous. Si ni kweli?
Wewe ndo ambiguous, wewe ndo umetumia ambiguous word. Anyway.
Mimi ndo ambiguous. Na wewe?
Mimi ni Sylvia. Haya.
Hai. Sasa
Wewe ndo umetumia ambiguous statement hiyo ya wanawake. But eti wewe ni ambiguous.
oh, sasa mimi akitumia anakuwa ambiguous. Oh.
Si unakuwa ambiguous. Hiyo neno umetumia ndo ambiguous.
Kwa nini itaki mimi kuwa ambiguous?
Ndo hai. Haya, kuwa ambiguous basi.
Kwa leo mimi anaitwa ambiguous Masai ya Yesu. Ni hivyo.
Nafuata jina mpya.
Ambiguous.
Ataenda abadilishe. Ah, lakini hapana.
Hapana, baki na Masai.
Sasa kitambulisho ni bei kali. Sibadilishi.
Baki tu na hiyo, uko tu sawa. Wacha ambiguous iko ya mtaani. Sawa sawa?
Johnson. Ita mimi wa Ambiguous. Kwa sahi kitambulisho hata alifalaka setu sangu nyumbani.
Yeko na mzazi. Ndio kikiumana hello.
Unaja. Nako na kofotopi.
Ngapi?
Si, 15.
We, ndio hii ikipotea unatoa ingine.
Ya natokelezea na hiyo ingine.
Ikipotea. I'm telling you. Anyway, so tulikuwa tunaongea kuhusu introverts. Tumesema wana prefer small groups za watu wenye wanajua, wanapenda ku recharge alone, wako very thoughtful and reflective. Juu ya the amount of time wana spend peke yao, they do a lot of meditation. Sawa sawa? Na wanakuwa better ikikuja ni kujiexpress, wanaweza kujiexpress better juu they understand themselves better. Lakini si to change personality yako juu unaona ingine inakaa better. No, kila personality iko na uzuri wake and you will see it right here. Sawa sawa? Na pia wako na selective socializing, like they choose the people to interact with. Hapo tumesema kwa kwenye wana prefer selective small groups. Sawa sawa? Na pia wana enjoy solitude. Na most of the time unapata hobbies zao. Hobbies ni vitu zenye mtu anafanyanga Masai ndo hobby, kujifurahisha, time ya leisure.
Kucheza mpira, kuswim, kukula.
Bas, exactly. Exactly. Kuna mtu ako na hobby ya kukula?
Mimi. Kukula njaru. Kwa ikichunga namaanisha hiyo. Sasa akienda kuchunga.
Masai wewe. Anyway.
Sasa anakulaga njaru. Ng'ombe anapotea. Lakini alipata. Ni moja tu akupatikana.
Oh.
Lakini atafafuta.
Tafuta tafadhali. Kama upate ile.
Ataenda kwa ataeleza Kafololo ama Lekona.
Kafululu. Wewe ndio utafute.
Hata kwa kijiji ingine.
Oh, iko huko.
Hata inaweza kuja na mbili ama tatu ama mingi.
Unaongea kuhusu kuiba.
Kufafuta. Sijasema kuiba.
Masai, what is the difference between kuiba na kutafuta?
Kufafuta ni ile amepotea.
Oh.
Sasa ikienda unaja.
Sasa si imepotea moja alafu unaongea kuhusu kuendea mbili ama tatu. Wewe tunakuonea mbali sana.
Lakini niulize namna hivi, niulize namna hivi.
We see you, we see you, we see you.
Kwa shauri kila mtu inatokaga asubuhi na inasema imeenda kufafuta pesa, inakuwa imetupa pesa. Lakini si jioni inarudi na pesa mingi.
Lakini si anafanya kazi.
Hata hiyo ni kazi. Yes, sila.
Masai, you're justifying stealing?
I'm not.
You are.
This is not.
You are.
This is kufafuta.
You are very much justifying stealing.
Kafololo.
May God help you.
Yes, yes.
Yes. Yes. Not to steal.
Ikianza ifuate mbili.
Not to steal.
Yeah?
Not to steal.
Si we see.
Hadi commandments zinasema do not steal. Masai.
Si we see. Wewe unajua tofauti ya kufafuta na kuiba?
Kuiba ni kuchukua bila ruhusa.
Kwa hata kufigana.
Kuchukua bila pia ruhusa.
Kufigana na kuumizana. Na lakini hizo inaenda kufafuta ikifuata mbili, tatu, nne na
Mi nitakusema.
bara si mimi.
Ni wewe.
Kafololo.
Haya, sawa.
Na Lekona.
Na hata nitawaambia wasiende anyway. Hobbies za watu introverted zinakuanga specific to one person, kama reading, going on a walk, like hobbies zao ziko na solitude attached to it. Like hawatafanya activity na watu wengi, ni activity yenye ina involve yeye akiwa peke yake. Sawa sawa. Haya, and by the way wanakuanga tu sawa. Introverts wanakuanga sawa. Kuna point utasema ati oh, ako sijui lonely, ako Like ako tu sawa hivyo venye ako.
Ako peke yake. Ana
But si ati hainteractigi na watu. Kumbuka kuna hizi small groups anaongea nao, ako na friends, ako na nini, but ana prefer solitude and there's nothing wrong with solitude. Alafu Masai, sijui kama umenotice kwa hii generation tuko ndani, watu wanaogopa solitude. Like hiyo moment, unajua kuna a point in life whereby you have to be alone so that you can discover so many things, uelewe goals zako, uweze kuziweka, uweze kualign. Lakini watu wanaogopa kuwa peke yao. Kwanza youths, eh?
kwa shauri gani? Kwa shauri gani?
Sijui.
Kwa shauri gani nyinyi mnaogopa kukaa peke yenu?
Watu wanaogopa solitude.
Wewe unaogopa?
Wewe ushaiogopa solitude? Solitude ni hiyo situation ya kuwa peke yako.
Au mtu ikikuwa peke yake?
Sati kucut off watu, nasema hiyo ka moment whereby you have to sit down, you and yourself.
Mimi nashawai.
Hujai feel, hujaiogopa kuwa nini? Solitude.
Nashawai?
Sijui. Sasa si uniambie, ndo nakuuliza.
Hata mimi sijui. Mimi nashawai kukaa peke yangu.
Anyway. Labda uniambie.
Sasa nakaga na Lekona Kafololo.
That's why nasema it's okay, but that moment ya kuwa ya solitude in your life, it is very important.
Kuna vitu hawezi discover, Masai, ukipiga story na watu. Kuna vitu hauwezi discover ukiwa kila time you're just chatting with everyone. You need some alone time, wewe na wewe, ndo muweze kuongeleshana, msemezane, ndo uweze kuelewa exactly ni nini unataka. Sawa sawa, what your goal is, where you're headed to. So solitude is not a bad thing. Na najua sisi imekuwa normalized, oh, you need to have someone, you need to be in a group for you to feel like you belong. But here's the thing, there's that moment in life whereby lazima embrace solitude. It doesn't have to be forever, but for that particular time whereby umepatwa na hiyo face ya sasa you are alone, you need to face this alone. Do not give up on yourself. Sawa sawa, it is a moment for you to self-reflect, understand what are your goals, understand where you're headed, understand what you need to do so that you can get there. And the more you spend time with yourself, the more you're going to understand yourself, the more you're going to know how to navigate hii mambo ya life. Sawa sawa? Aya, tuingie kwa ya pili. Tumeongea kuhusu introverts. Tumesema introverts wanapenda kuwa peke yao. Sawa sawa? But that doesn't mean that they do away with everyone else, but they love yako ka solitude. Haya. Kuna extraversion, na hapa ndipo tunapata extroverts. Sawa? Haya. They gain energy from socializing. Masai hai wanapata nguvu kwa kuongea na watu, like wanapenda kuongea na watu.
Wai.
Like wakienda social gathering, wanakuanga wanaitangwa the social butterflies. Yes, social butterflies.
Kwani nakuaga na mabawa?
Ah,
Ah, unajua kuuliza si mjinga.
sisi uko na mabawa, sisi tuko na mabawa. Unaona kama butterfly venye inafanyanga ikienda place, ukiangalia butterfly inatokanga kwa hii flower inaenda kwa hii flower inaenda. So ukiwa ina social,
Na nyuki ijasema nyuki. Na nyuki.
sasa mi sijui kwa nini waliita social butterfly, so natumia term yenye wanatumiaga social butterfly.
Oh. Ah, sisi iseme nyuki. Sisi iseme ya nyuki.
Ah, butterfly ni supu, so tubaki na yenye imewekwa Masai, social butterfly.
Sawa. Kwa nini wewe unasumbua mimi?
Wewe ndo unanisumbua, nitakuchuna, nitakuchuna.
Ah, ni mimi na. Ni mimi anasumbua.
Aya, ama nikupige nini?
Sisi ataona wewe. Hisi iko unajua mzuri ni
Nini?
inaitwa witness hisi iko.
Sasa si ndio basi nimetulia, lakini tumesema ni social butterfly, not bee. Social butterfly. Sawa sawa, tutaintroduce hiyo yako bee, tutaintroduce, tutaenda tu suggest, alafu tusikie kama watakubali.
Na kesho. Ya ako kwa katiba.
Hmm?
Haiko kwa katiba.
Ya nani?
Ya yuso.
No. Aya, yes, maybe. Aya. Haya, so like venye butterfly ina like ina forest ama ina garden, inatoka hapa inaenda hapa hivyo. So pia wako hivyo ina social gathering, ataongea na hawa hivyo, asonge ende ongea na, like haoni shida yote kuinteract, ata interact na everyone in that, probably hata everyone in that space. Sawa sawa, they thrive through talking to people and interacting with people. Akiongea na watu anafeel ako in their element. Kwake hadi kuongea na kupiga story na watu, it comes naturally. Sijui kama ushaipatana na mtu kama huyo, mmeketi mahali kwa matatu, hata humjui, ataanzisha tu hivi story, atasema tu statement moja, you will talk all the way hadi kwenye destination yako, na utasikia ni kama umejua mtu your whole life na mmepatana tu kwa matatu.
Kwanza Kenya.
Jua venye anakupea story, eh?
Kenya, by say mimi napenda watu za Kenya.
Eh.
Saisi tu. Saisi.
Yes.
Sinana saisi.
Eh, saizi
Iende ifate matatu ya kuenda
wapi uko?
sema Meru ama kwenda Nairobi. Ingia tu ijui una mtu. Isimame. Ikae tu. Alafu tu iseme hii mchumi. Gari mzima mpaka dereva. Nyinyi itafika Nairobi kama familia moja.
Eh, mmepiga story.
Hakuna ile mtu itakarisikia ingine. Iseme tu hii mchumi. Angalia sasa watu iko mbele igeuke.
Eh?
Hata wewe imeona.
Umeona, si ndio venye kuko? Hmm? Na sasa unaona mtu mwenye ni extrovert ako na ability ya kuspark conversation kama hiyo. Atajua, ataongea tu ka statement. Wewe unafikiria tu ni ka statement tu kataisha hivyo, lakini ita bring up conversation yenye itaendelea tu ikiflow.
Ama ianze kucheka. Unajua inaanza sasa kucheka watu icheke kwa gari. Alafu watu ianze kuulizana ni nini mbaya na hiyo jamaa.
Ni nini? Ni nini bana?
Hata mimi sijui, hata mimi sikia imeanza kucheka, hata mimi akacheka.
Eh? But hawananga hiyo ka element ka shyness ama nini. Like anakuanga tu, but it's not a bad personality juu anakuanga tu confident. So hata ukimwambia I have a conversation with someone, and they're the best marketers, atakuuzia kitu na utanunua. Ah?
Itausa.
You will buy it whether you like it or not.
Lakini si vitu mbaya mbaya, isieleze hizo vitu mbaya.
Well, it's not bad things. Like no maana nasema they can excel kama sales and marketing executives kwa sababu wanaweza ku keep a conversation going.
Maziwa.
Na unajua biashara ya sales and marketing, you have to have a good tongue. Lazima uweze kuongelesha watu vizuri so that they can buy into your idea ama so that they can buy the product that you're trying to sell them.
Yeah.
So it is not bad to be extroverted. Sasa unaona at least ukiwa extrovert unajua unaweza fanya kazi kama mtu wa sales and marketing. You can make money. Ama unaweza kuwa comedian, ama unaweza kuwa TV presenter kwa sababu unaongelesha watu, ama unaweza kuwa, what else can you be as an extrovert?
Dereva.
Unaweza kuwa dereva. Like there's so many things that you can do. Sasa unaona introverts, fundi wa nguo, gari.
Unaweza kuwa fundi. Unajua fundi? Hey, kwanza ikizungumzia nguo na viatu.
Ni nini mbaya?
Si zungumzi.
Ni nini?
Ah.
Kwa nini umesema?
Fundi ya nguo na viatu mimi anafuata nyinyi zaidi. Nyinyi ni wa Kenya.
Ni nini wamefanya?
Hakuna. Fundi.
Ukasema hakuna story hapo.
Ah, sukuna.
Naona kama kuna story.
Nashai kwenda hivi kwa harusi nafatana na mtu na kiatu yako. Alafu ikigeuka hivi inaona mtu imevaa t-shirt yako.
For real, wanafanya hivyo?
Lakini kwa shauri vitu inafanana.
Una assume tu.
Ah, sijasema inafanyaga, ni swali nimeuliza.
Oh. Oh. Ah. Okay. Ni kama uko na experience.
Ifanyagi hivyo.
Pole sana kama ishai kuhappenia.
Alafu hii.
Ni kusema tu kuna sometimes si wote wabaya.
Hii.
Lakini kuna mwenye atakuonyesha kivumbi.
Na kuna by the way, hizo ile inafanya namna hivyo inaharibia hizi zingine jina.
Si ndio hiyo?
Sasa hizi karibu kila mtu inunua mashini yake kwake ijishone.
Basi ndo ajishone nguo.
Sasa ikifanya hivyo
Na kiatu unaenda unaikaisha hapo hivi ndo amalizie. Mwambie ati nitamaliza after 1 hour.
na anakuja sura.
Ati nitangoja tu. Mwambie after 1 hour niko hapa tu.
Na fundi za gari, fundi za gari.
Ni nini kung'oa vitu?
Surely. Hata si kung'oa. Mtu ikiletea we gari itengeneze. Ita yeye hata ikafanya ila anataka namna gani?
Test drive.
Sasa sisi imekaa kwa base namna hivi na kina Jonte. Alafu jamaa mwingine hapo anaitwa Dan. Ilikuja na Land Cruiser ya GK. Sisi ilifunjika ikitoroka. Alafu ndio inashuka. Ah, nini nini anaenda?
Kwani mlikuwa mnafanya makosa?
Ah, siku kwana.
Kwa nini mlikuwa mnapotea basi? Kwa nini mlikuwa mnapotea?
Sijui mimi niliona hizo zingine ikitoroka na mimi ikafuata hizo.
Kwa hivyo hata ni wakupotea tu wakipotea. Utaenda kuuliza mbele mbona tulikuwa tunapotea?
We. Alafu ikaita sisi kila mtu ilikuwa inashika brakes inatoka vumbi. Ah, kwani ni wewe? Isirudi kufanya namna hivyo. Sasa lakini ilikuwa mzuri. Unajua sasa mpaka nilisikia kama mfupa amekuwa mzuri.
At least ulipiga tizi, uka stretch.
Lakini baada ya hapo mimi alianza kulala. Kuchoka. Na kueleza.
Jambia ulikuwa umetoka. Adrenaline ikikugonga tu hivi unafanyanga vitu unajiuliza, we, huyu ni mimi kweli? Under normal occasion.
Ati nini akigonga wewe?
Adrenaline.
Adrenaline ni butwa.
Hey,
Mtu akipigwa na butwa.
hiyo ni conversation, a whole other conversation. Acha tusiingie hapo juu tutatoka leo.
Yeah.
Anyway, so they are very comfortable in large groups. Extroverts. Sawa sawa? Place yenye kuna watu wengi wanafeel wako very very comfortable kwa sababu wana thrive in kuinteract na watu. So alafu pia they're very expressive and outgoing. Ndio maana nakwambia anaweza anzisha conversation out of nowhere. In a very bizarre situation, like mko kwa matatu, anzishe conversation, upatane naye kwa njia, mnaenda the same direction, anzishe conversation na ata keep through it ikifollow, alafu unabaki kujiuliza, he, huyu mtu kwani tunajuana ama na hata hakujui, atakupigisha tu story aende.
Na vitu na mingi inakuaga wanaume.
For real?
Ah, basi sinuulize kama for example kwa floti. Wawe ikianza kutoka kwa gate, mwanaume ingine inaingia. Moto inaanza salamu namna gani? Na. Na anasema Kesho, iko mzuri.
Oh yeah.
Haigusani. Kesho hiyo ingine, iko mzuri.
Yes, pengine tena bro.
Kesho hiyo ingine, inaenda town.
Twende.
Kesho hiyo ingine, wa iko na muffin kama kwa keja. Wanaume ni hivyo.
Wanaanza kunini?
Na by the way inaanza kama miezi 8 ama ikaa kwa floti moja na ijui mtu jina.
Haya. Lakini mnaongea tu kama marafiki.
Ah, sasa naongea mzuri na ikifuata hii kitu wangu kwa barabara itasaidia wewe. Yeah. This is called wababa, wababa.
Mnaokoleana.
This is Safawa wa baba. Safawa wa men.
Of men uniting together. I think for ladies pia ni the same. Sana sana mkipatana, then ina depend na wapi mnapatana. Like mkipatana kwa salon hivi, kwa place ya nails hivi.
Ai. Sijawahi kusikia.
For real? Ama shopping ya tumanguo hivi.
Rashai.
Wanaongeaga, eh?
Asha.
Niwashe?
Yaka fali watu sisi nasomaga zile vitu.
Simewaka. Wapi? Oh, vitu gani hizo?
Zile za watu imeandikia sisi.
Oh, nini? Ujumbe.
Hii mjumbe.
Unataka ku ndio hii. Nisome ama utasoma?
Sisi hata ieleze. By the way, ieleze sisi kwa 23814 fante ya Facebook, ieleze kwa MBCI TV, fante ya WhatsApp ni 07221 105 105.
Oh. Yes. 105. Yes.
Na fa inaweza kutuma simu ile ya kawaida. Yeah.
Makofi. Amesema MBCI nini tuko Facebook.
Na sisi iko kwa YouTube na Facebook.
Facebook na YouTube pia. Yes.
Na pia anaweza kufuata sisi kwa KitKat. Sisi hako kwa fale.
Live ama nini?
Sasa si live live kwa KitKat.
Oh, kwa nini tu?
Lakini kwa YouTube, Facebook sisi iko live live.
Yes, unaweza interact na sisi pale TikTok na hizo social media handles zingine. Sawa sawa.
Yeah.
Utasoma?
Oh, nasome.
Umeiona?
Walo sere. Walo sere.
Ehe.
Enu studio.
Nikusaidie?
Isi semama najua kusoma Kizungu.
Aya, sawa.
Is been long.
Huh?
It has been long.
Eh.
Nikitune in Masai inakula mzuri.
Huh. Hmm?
Masai inakula mzuri. Mimi sijakula.
Hebu.
Mashafu yamejaa. Sijakula mimi.
Hebu leta nisome hiyo.
Alafu inasema nwenwe mambak is Lucy from Gigli Gili.
Huh? Gilgil.
Yeah.
Anasema, hebu let's see. Anasema hello there in studio, it's been long nikitune in.
Sijakula.
Masai unakula vizuri, mashavu yamejaa.
Yeah. Sijakula. Amekula nini sasa?
Anasema anyway, I'm back. It's Lucy from Gilgil. Thank you so much, Lucy. And thank you for tuning in ndani ya show ya leo. Masai, ni nini unakula?
Yeah.
Ibia watu siri.
Sukuna?
Wapate mashavu.
Sisi iko na wewe hapa.
Hapana, amesema umwibie siri.
Yeah.
Nataka kujua.
Sisi iko na wewe hapa. Wameona mimi akikula?
Sijana ukikula lakini sasa tunajua unakula wakati hatukuoni.
Yes. Yes. Yeah.
Eh?
Gili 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 iko wapi? Nitakuja.
Gilgil. Iko tu hapa mbele ya Nakuru, si mbali.
Nitakuja kwa.
Eh.
Kwa ikiata hivi.
Ukienda na kama unaenda Naivasha.
Oh, atakuja kwa gili gili gili. Atakuja.
Gilgil. Sawa sawa.
Sisi aende saisi.
Ah, unataka kwenda hadi saa hizi?
Yes. Yeah.
Ah, show inaendelea.
Oh, isiende.
Eh, unataka kwenda saa hizi surely?
Asi akaenda.
Alafu ukienda.
Aone. Na najua giligili iko mzuri. Msalama ni mzuri. Isi polisi anasikiaga
Umejua aje na hata huko unajua kwenye iko? Kutoka kwa nani?
kwa ama ni uongo.
Hai.
Kwa shauri iko isi vijana polisi, isi vijana polisi.
Lakini oh, kambi
Northwest, Northwest.
NYS.
Na iko na jeshi pia.
Oh. Haya. Okay.
Yeah.
Inaweza kuwa ni ukweli ukishasema hivyo. I think it's very true. So tulikuwa tunaongea kuhusu extroverts.
Yeah.
So umeona wewe ni extrovert?
Ah, hapana.
Bado hujaona? Wewe ni introvert.
Masai.
Anyway, so wako very expressive and outgoing.
Nakushikia.
Na wanapenda kushare their thoughts with others. Kama vile tu ulisema uliingia kwa matatu na ukaambia watu, hey, na hii uchumi, na watu wakaongea.
Watu na watu inafunguka, nakueleza ukweli.
So wao sasa wana enjoy team activities. Wanapenda place yenye kama ni activity wana engage in ikuwe na watu. So utapata ukienda kucheza game iko na tuseme 12 players, si ndio? Football 12 players.
16.
Hai. Plus sub ama wenye wako kwa field.
16.
He, we, hata kama
Siulize watu sa Manchester.
ni 16.
Watu sa Man U sisi.
Eh? 11 11 wewe. Hata ere mimi.
Wakani hizo timu zingine ina watu? Watu sa Man U sisi ni mingi.
Oh, si ni 11 11 22.
Mimi anasema ya timu yetu.
Yaani najua football kukuliko.
Mimi anasema ya timu yetu.
Oh.
Kwa uwanja sisi nakuaga watu 16.
Uwanja mzima.
Watu sa Man U.
Umenichanganya. Anyway, so wana enjoy team activities na wanapenda kucollaborate na watu wengine.
Yes.
Sawa sawa. So kama ni hobbies, interest, unapata most of the time wana interact na crowds. Sawa? Wanataka activity iko na watu wengi. Alafu Wanapenda kama there's something going on with them, wana prefer ku process information in public, like wanapenda kujiexpress kukiwa na watu. So kama kuna something going on, hataki kuisolve akiwa peke yake, atai bring up in a discussion ndo mweze kudiscuss the issue.
Yeah.
Sawa sawa?
E.
That is an extrovert. So right now you can tell whether you're an introvert ama extrovert. But before that kuna ingine moja ya mwisho inaitwa ambiversion. Sawa sawa? Ni nini umefocus hivyo?
Naangalia hizi simsi.
Inasema nini?
Ni simsi watu imeandika.
Wamesema nini?
Ah, isome.
Eh.
Anafenta Kenya. Kenya anafenta vile Kiswahili yenyu kifo. Alafu nasema kutoka kijijini Mbeya, Tanzania. Kwani watu wa Tanzania naona sisi?
Ah, karibu sana ndani ya show ya leo.
Congregation, congregation. Yes.
Kiswahili kidogo inakuanga out the window, lakini we are trying.
Anasema anafateni, anakufateni.
Huh? Ati?
Anaona anakufateni.
Oh, from jijini Mbeya, Tanzania na kupateni. Hiyo ni nini? Anyway, tumekupata pia.
Hii ni ya Tanzania. Wa Tanzania hata sisi nakufateni.
Asante sana. Tumeshukuru.
Yes.
Hata sisi tunakupata.
Thank you.
Asante.
Tafken Orina anasema kutoka Fante ya Molo.
Ah.
Coloraine Kabai anasema Masai ya Yesu. Ye?
Umeitika.
Isimeta mimi. John Macharia anasema namna hivi, inside say is clearly marking my evening. My evening.
Oh.
Marina.
Eh, Marina.
Rina inasema is look smart in Saturday dress.
Marina.
Yes, thank you.
Thank you. Ai, dress ni gani ni ama ni?
Ah, sasa hii ni nimekuala sasa ni mufia.
Ah, ah, dress ni gani ni ama ni hii?
Hii ni mufia na Kisungu.
Hii.
Kiswahili anaitwa shuka.
Hapana. Ah,
Kisungu anaitwa dress. Yes.
kizungu.
Sasa show is right.
Thank you.
Watching kutoka Fanta ya Ligiligili. Watu ya Ligiligi iko msuri inasema say I to my kissed ikikuwa Nax and say I to Masai to you.
Eh.
Yes.
Hi Masai.
I to you.
Nimefikisha.
Yes. Omesu Omusa Miriam anasema watching ikikuwa Barbanas.
Aha.
Nasaidieni kwa salimu my dad ikikuwa Busia and my family bila kusahau Masai ya Yesu. Ah, enda si mimi hako huku.
Wow. Salimika tena, salimika.
Si yuko kwa Busia.
Ah, ah.
Si yuko huku.
We kubali salamu.
Ah, imekubali.
Eh.
Ama iko ndugu yangu huko.
Eh.
Titus Blessed.
Titus, blessed.
Watching from Embu County with my beloved wife.
County, Embu County. With my beloved wife. Wow.
Please, isaidieni kusalimiwa. Leo ni siku ya salamu.
Tumeni salamu kabisa. It's the festive season.
Familia ya watu ya Global Interdenomination Move ikiongozwa na Pastor Newton Sasia Miracle ikikuwa wa Doret Town.
Eh. Global Interdenominational Move. Aha. Ikiongozwa na Pastor Newton. Yes, salamu zote watu wa Global
Global huku Interdenominational
Interdenominational.
President Kongowea, President Kongowea. Is ile kueleza mtu imekuwa muda mingi.
It has been a long time.
It's been long, long time. Na kwana inasema namna hivi Uthiru Massive Mkalaba na Kabete Foli inatazama samilia wa kazi zote ya Sakaitim Molo isidi kutazama show babu mkubwa.
Yes. Mkabala. Hey. Atia atia.
Yes.
Atia atia. Hebu.
Toi. Naye imepotea.
Presenter Kongowea anasema Uthiru Massive Mkabala na Kabete Poli inatazama. Salimia wakazi wote wa Sakai Team Molo wazidi kutazama show bab kubwa. Thank you so much for tuning in.
Carol Karani. Carol Karani.
Karani. Ehe.
Amen, amen, amen and amen.
Aha. Yes.
I'm believe in God supernatural power blessing ahead.
Supernatural power.
May God be gracious in make e shine u.
Be gracious to you and make his face shine upon you. I believe beyond that prayer, things will change.
Amina.
Yes.
Ingine inaitwa Vaati. Inakaa kama Taita Taveta. Inasema powerful Titus, inasema haleluya. Amina.
Sawa sawa.
Yeah.
Haya, so turudi tumalizie topic. Tuko tunaongea kuhusu ambiversion. Sawa? Masai?
I fashion.
Ambiversion. Sawa sawa?
I. Sisi ilitoka kwa zile istrof.
Tulimeongelea introvert. Tulitoka introvert na extrovert kitambo, tunaingia ambiversion.
Ilitoka.
Sasa ambiverts.
I.
Sawa sawa? So wana display a balance of both introvert na extrovert. So kama hujaanguka kwa introvert ama extrovert, ama una feel unajiuliza, "Hey, kwani niko wapi?" Sasa unaanguka kwa ambivert. Sawa sawa, you have both. Uko na balance of both being an introvert and being an extrovert. Sawa sawa, there are times whereby unaweza keti na uinteract na watu in a social setup, na pia kuna time yenye una prefer kukaa in solitude, uweze kumeditate, uweze kufanya your hobbies alone, lakini pia that doesn't take away the aspect of interacting.
Yeah.
So welcome to being an ambivert. And most of the people, by the way, wanaangukia kwa hiyo category, Masai. Most of the people are ambiverts.
I. I.
Wanajipata they can really interact in a social setup, wanaweza ongea na watu, wanaweza maneuver, but sasa inafika point wana feel pia wanajipea ka solitude.
Itaki. I.
Sawa sawa, wanajua the time to interact ni saizi na time ya kujipea me time.
I. Na kama si saizi ni sasa hivi.
Hapana. Kama siku interact naweza jipea me time.
Nachukua mita.
Me time, like me time, najipea muda.
Oh, inafuatia muda yangu.
Unajipatia muda wako.
Inaitwa sacrifice. Sacrifice.
Sema tu me time.
Mita.
Me time.
Mita.
Sema me time.
Mi. Tamu. Na by the way tamu.
Tamu imefanya nini?
Alisema tanunulia. Alisema tanu.
Tufanye show.
Lakini alisema
Tamu si mzuri. For those who don't know what tamu is, tamu ni cookie.
mwambieni haki.
Cookies are not, they're not bad.
It's promise.
Lakini wamekula mingi.
It's promise.
So, you eat healthy.
Mwambieni tu ya leo ya mwisho. Peke yake. Mwisho peke yake.
No, tamu is not good.
Please.
Sawa?
Please.
You drink water, eat fruits, eat vegetables, and you'll be healthy.
Basi mimi atakula tamu na maji. I'm promise.
Tamu si poa. Fitness muhimu. Very important.
Mwelezeni tu ya mwisho peke yake Feliz.
Eh? Sawa, ni sawa, usilie. Unataka kulia kwa nini?
Unaweza.
Utaban.
Unaweza. Nasikilia mluma. Unasikia mluma. Lakini Feliz moja ya leo.
Nini tamu? Haya, ni sawa, cha tutaona. Haya, so tumesema ambivert ni a blend of both introvert na extrovert. Wako comfortable in so many settings. Sawa sawa, they can do well in a social setup place kuna watu wengi, na pia they can do well with the small groups. Sawa sawa. Alafu wako na energy, they are good at socializing, na pia they also value their time. Sawa sawa. Their communication pia iko sawa. They can communicate with all groups of people. Anajua kucommunicate na mse introverted kwa sababu hata yako na hiyo aspect ya introversion pia, na pia anaweza communicate na mtu extroverted juu ako na hiyo aspect ya extroversion ndani yake. Sawa sawa. So that is, tumesema ambiversion is a combination of both. Nakumbuka tumesema it's not cast on stone. Juu saizi wewe ni introvert, you'll forever be an introvert. Probably utaangukia kwa job market upate kazi yenye inafanya inataka you keep on communicating with people, and with time upate that personality imechange, kwa sababu si kitu unakwanga umezaliwa nayo alafu imekuwa muhuri umeambiwa it cannot change. Sawa sawa, it can change with different times. So ni wewe tu ukwe accept your change.
Yeah.
Ikifika ni point, there's some people hata wakigrow up probably ukisikiza wakipeana story, let's say ni mtu extroverted anakuambia, "Woi, nikiwa mtoto sikuwa hata naongea na watu." But sasa amegrow and environment pia imechangia venye amechange personality type. But for most of us tuko kwa ambiverts. Wewe umepata uko wapi?
Wewe ni introvert, extrovert ama ambivert?
Mimi na Masai tu.
Hapana, tuambie, wewe ni introvert, unanyamazanga sana? Hapana, hiyo hata tumetoa.
Ah.
So hakuna. Hiyo hata tumetoa toa hiyo ya kunyamaza, tunabaki na kuongea sana na zote mbili.
Unajua
Wewe ni gani?
unanyamaza.
Hapana, toa hiyo. Hiyo hata iko kwa hesabu.
Fabs, eleza hii.
Tuko na
Eleza Silvia.
hakuna, tumetoa hiyo. So wewe ni ambivert ama introvert?
Basi uliza Jacinta. Mama ananyamazaga.
Ama extrovert. We ni ambivert. We ni extrovert. Thanks. Aya, mimi ni sasa sijui umekataa kujichagulia.
Kwa nini wewe unachaguliwa mimi? Basi si mimi amesema.
Unachagua yenye si hiyo. Kati ya extrovert na ambivert, wewe ni gani?
Kwa nini anafuatia mimi mbili na sisi imetaja tatu?
Hapana, achana na hiyo ya tatu. Hiyo hata hatuwezi kuweka hapo juu tutakuwa tukidanganya viewers. Ehe. Sema ukweli.
Fuas, fuas. Si ni kweli. Basi sema ni ati gani na gani?
Aya, chagua moja kati ya extrovert na ambivert.
Amphibious.
Hey, ambivert.
Ya pili.
Ambivert. Kwa hivyo wewe ni both introvert na extrovert.
Ah, mimi ni amphibious.
Haya, sasa wewe umecomplicate kila kitu.
Yes.
Sasa I think mimi ni ambivert.
Ah.
Ni nini? Ni nini Masai?
Kwa nini wewe unakopi mimi ikisema mimi nimesema mimi ni amphibious?
Mbana? Mimi ni ambivert huko. Wewe ni amphibious, mimi ni ambivert.
Si ndio? Si ni hiyo?
Mimi ni ambivert.
Hata kwa nini wewe umekopea mimi?
Hapana.
Si mimi wewe sema ni extrovert.
Sasa sijui ni ukweli. Mimi si.
Wewe ni extrovert.
I am both. Mimi ni both ambivert, introvert na extrovert. So mimi ni ambivert.
Yes. Ah ah. Amphibious ni yangu peke yangu. Wewe ni hizo mbili.
Hapana, ambivert. Hapana. Sasa ndio hiyo. Si ndio inaitwa ambivert.
Ah.
Ambivert ni both introvert na extrovert.
Basi mimi sitaki yako.
Sawa, mimi ni extrovert. Tumefunga story. So mimi extrovert, wewe ni mtu wa watu.
Intro. Ah, leo unanionea.
So mimi ni ambivert. Mimi niko both extra na intro.
Nani mimi nilikuwa nimesema mimi ni amphibians, alafu wewe naiba.
Pana, wewe ni extrovert na hata tutaargue juu ni ukweli na usidanganye. Wewe ni extrovert.
Mimi ni amphibious. Yes.
Haya, mimi ndo ambivert. Na sasa pia mtazamaji kwenye huko, dear viewer, I hope you now understand whether wewe ni extrovert, wewe ni introvert ama wewe ni ambivert. And whatever your personality is, just embrace it. Na kama inasumbuana kidogo na your career line ama nini, it's something you can work on, it's something that you can change. But the most important thing is being able to understand yourself so that you can work on yourself from then onwards. Sawa sawa? Yes. So, nitawachana quote moja yenye mtakaa nayo during the week hata tukiingia ndani ya the Kairos Youth Conference. Sawa sawa? Siwezi wacha hivyo. Mbona una nini?
Sasa nafanya ndani ya Cairo is Conference.
Siende hivyo. Na pia msikose kwenda church. Haya. Inasema hivi, you may be disappointed if you fail, but you're doomed if you don't try. Okay? You may be disappointed if you fail, but you are doomed if you don't try. Sawa sawa? So keep on trying, keep on trying, keep on trying to understand yourself, keep on trying to work on yourself, keep on trying to chase your dreams, keep on trying. Sawa sawa? And there was someone who was saying, like, the person mwenye alikuwa anatengeneza electricity, his name is it Thomas? Hii jina ya pili sikumbuki. Kama unakumbuka nikumbushe. Alikuwa
Nilikuwa naitwa Thomas Mr. Bean.
hey, uongo.
Si ni fundi ya stima?
Hapana, si huyo mwenye unasema mwenye aliinvent, wachana na huyo wako mwenye aliinvent the nini. Anyway, so alikuwa anasema like alitry so many times akafail, but hiyo haisemi kama failure, anasema alilearn 1,000 and something ways not to do it. Sawa sawa, but he had to keep on trying for him to get to his discovery and his invention. Kwa hivyo don't give up on yourself and keep on trying. Okay, are we together? And that's the topic for today. So tell us, ujue, when introvert, when extrovert, when ambivert, where do you lie? And from there, you can keep on working on yourself and your goals. Na sasa, topic kwa topic, it's a wrap. Nini unaniangalia hivyo ni kama unataka kuulia?
Ah.
Hey.
Si mimi anajua wewe umechanganya sisi.
Hey. Kwa nini?
Mr. Bean ni fundi ya stima.
Mr. Bean mgani?
Na hiyo Mr. Thomas, Mr. Bean.
Hapana, si huyo. Nitaenda kukuonyesha ni mgani ninasema, sawa sawa. Anyway, so guys, tutapata hustle safi. Na hustle safi ya leo tutaangalia story ya mitumba. Sawa sawa?
Nguo za mtumba. Najua unajiambia ni nini?
Chance ya feli. Yeah. Kama mtumba mtumba. Nakumbuka hiyo wimbo.
Eh?
Ilikuwa pale kwa funda hii.
Fun day. Wacha unatu.
Sisi ilikuwa nayo huko.
Anyway, so pale when you youth pale nje na una struggle ku find job, unemployment by the way iko high, yeah. The rate of graduates when you're kuku hivi nje, they're doing, they don't have anything to do, wanaingia na mambo na drugs, wanaingia the wrong company and stuff like that. It's very, very high. Sawa sawa. So anything small that you find to do with your hands, make sure you do it. Hey, wacha tu nisiharibu, kuna surprise next week. Meet the HR on Friday from 8:30 p.m. to 9:30 p.m. And 9 p.m., sorry, usikose. Itakuwa moja kali sana. It's about a very beautiful story of a young person mwenye hakukubali kukaa home. Alifanya kazi ya kuuza mandazi na yeye ni graduate mzima. So it is for you to pay ukuwe encouraged. Na job ilimpata by the akiuza hizo mandazi. That is how alipatana na job yake. That's why you understand, if you're in motion and if you're doing something, hapo vindo kwenye tu unafanyia kitu, hapo ndo God anakujanga anakublessia hapo. Sawa sawa. Kwa hivyo Hustle Safi tumesema tuko na mitumba na kwa Meet the HR will be talking to an architect. Watu wanataka kufanya architecture ama watu wenye wanataka kutransition into it. You can also learn a thing or two from there. Anyway, from us hapa hivi itakuwa a wrap, and I hope you have learned something. Kesho usisahau kwenda church. The young people from 20th all the way to 25th. Tuko na the Kairos Youth Conference. Usikose. Ukikosa utachekwa. Na pia utamiss blessing yako, which is very, very important. Kwa hivyo usikose. Jina langu ni Sylvia Wanja. I hope to see you guys next week, same place, same time, here in the right show, with the right audience, with the right topics, the right vibe, just for you. Sema jina.
This is a rough.
Suseme, useme jina. Oh, it's a wrap.
Na sisi itoki bila ku celebrate.
Eh?
Ku celebrate kwa watu sijamaliza.
Eh. Suseme jina yako kwanza. Oh, sawa. Haya.
Watu birthday kwa kamera yetu ni Jeffers.
Kwa?
Watu birthday kwa Fafs,
Si, okay.
kwa hii ingine ilikuwa inasaidia.
Graphics kuna Agi, kuna.
Graphic Agi, Super Direction anaitwa Natasha.
Our programmer.
Program. Wa program.
Our programmer, our beautiful programmer Natasha Wambui.
Na our dictator ile ilikuwa inaeleza sisi fali itafanya kile itafanya.
Director, Super Madam Director.
Unaitwa Fafs.
Perpetual Nyambura.
Wewe mtamasaji kwa shauri ya kukua hapa.
Yes. Yes. Who else?
Mkisilisi, unajua kwa watu imesikiliza peke yake na iko kwa inaona sisi.
Oh.
Wakisilisi hata nyinyi asante zaidi. Watu hapa kwa chini kwa fali sisi iko security imewekea sisi mlinzi, watu samaji imefuatia sisi maji ya kukula.
Yes. Facilitation.
Mkubwa ya kusimamia hapa Mr. Willy C. Kimani, hata wewe.
Yes.
Mkubwa ingine Mr. Njogu Gizinji.
Yes.
Na ile imesimamia hizo yote Apostle John Kimani William.
Yes.
Sisi nashukuru zaidi. Na hata mimi na ile mtu imeeleza mimi beautiful dress, nashukuru sana.
Yes. Ni nini? Tumesema dress, tumesema dress ni yangu.
Thank you. Ni hii na Kisungu.
Ni hii.
Hii Kiswahili anaitwa shuka. Kisungu anaitwa dress.
Anyway, thank you from us both.
Kolastic. Congregation. Nyinyi barikiwa zaidi. Na isisahau kuanzia Monday.
Anyway, yes.
Monday, Tuesday, Wednesday, Saturday, Friday, Saturday.
Yes. Yes. Yes.
Isisarafu ya Cairo.
Ndani ya Kairos. So chukua blessing yako.
Alafu sisi anza na
Finish in power as a young person. Sawa sawa. So make sure you come. Na kama hauwezi kuja juu umeshikika kikazi, unaweza tune in live.
Na kitu ingine, mwanze kutayarisha ko. Kuanzia mwezi ingine nakuja. Wasana wish you a Merry Christmas.
We wanna wish you a Merry Christmas.
Wana see you.
Anyway, wacha tuache na Hustle Safi, alafu baadaye tutapata Meet the HR. It's a wrap from us here. Bye bye. Have a beautiful rest of your week. Be blessed.
Nyinyi ni watu ya maana.
Exactly.
Yeah.
Bye bye.
Congregation.
Hi.
Twende.
See you.
Twende.
Hello, good evening. Karibuni sana ndani ya Hustle Safi, and of course this is the right show. And I hope that you're having fun. I hope that you are enjoying this show today. Now, hapa ndani ya Hustle Safi is where tunachanuana kibiashara, tunachanuana kifedha.
Because you need to make money. So call in your friends, call in your sisters, ita tu kila mtu mwenye unajua na need pesa mahali, some extra cash. Just call them. Mtu mwenye ako willing kuhustle, mtu mwenye ako willing kutafuta pesa. Because here we give ideas, tunafunzana what is supposed to do to get money, what is supposed to do to get some extra coin. So this is Hustle Safi. My name is Rachel Kahugo. For this particular episode, tutakuwa tukianza na biashara ya mtumba. Yes, second hand clothes. And it's a business yenye nowadays imeboom sana. So that tells you it's a business where you can get a lot of money if you decide. But now I want to give you a very unique way yenye unaweza ukauza second hand clothes ama kuuza mitumba. Now, kuuza mitumba doesn't sound so good, especially to young people. Nyinyi hampendi kufanya kazi inawachokesha. But now, there's a way that you can sell clothes in a very, very, very unique way. Let's start with, everyone needs to wear clothes. Kila mtu ana need kuvaa. And everyone anataka kukaa vizuri. Sahii ukijiangalia ama uangalie your neighbor, probably, very probably amevaa something enye anapenda. It's either anapenda stylish trousers, stylish dresses, anapenda denims kama Sylvia hapa. It's lazima tu mtu amevaa kitu yenye anapenda. Now what you're supposed to do with selling mitumba clothes ni kuangalia what is the highest demand. Ni nguo gani ndo ziko na demand sana around your area ama around mahali unakaa. I'll give an example. Kama unakaa karibu na campus ama kama unakaa karibu na shule, young people mostly wanapenda trousers or stylish dresses. So just check na uangalie most of them in like 10 students or 10 people when you're around your place, 5 of them wamevaa nini in common. Maybe it's sweaters, wanapenda zile sweaters za uzi or something. After you have identified, nitakutuma Nairobi, Gikomba uko, you know those places where wanauza second hand clothes. Now, those places you can get clothes at a cheap price. With like 10,000, you can utapata a good stock of clothes. Zitoe huko wherever unaishi, hata kama ni Nairobi but a different place na Gikomba, kama ni huku Nakuru, kama ni Eldoret, wherever you live. So enda na nguo zako. But now tumesema tunataka kuifanya in a different way. Hautaziuza tu normally kama watu wengine. So what you're supposed to do, enda na nguo zako, clean the clothes, zitengeneze tu vizuri. Kama kuna zenye zina need ironing, kama ni dresses, iron. Alafu you can get the dummies, right? So in Nairobi pia unaweza tafuta place yenye dummies zinauzwa, and I know they are very very affordable. Hizo places za Gikomba huko, you can get dummies one at around 300, 400, right? So tafuta tu hata kama ni mbili. So this is one example I'm giving. Tafuta hata kama ni mbili, then unavalisha nguo, alafu unapiga picha, then post on social media, alafu unaweka hapo nje or where you feel like kuna traffic ya watu. That is one way of selling your clothes in a very profitable manner. Because now after umeziosha na umezi iron, kama ulinunua nguo moja at let's say 100 shillings, utauza around 400 because they look more presentable now. That means you are getting a good profit from it. That is number one. Number two, you don't have to sell your clothes using hizo dummies. So the very important part ya kukuwa na hizo ni when you're posting your clothes online, which is a very good aspect, especially on TikTok, Facebook. Watu wameembrace sana kuuza nguo through social media pages na zinaenda, it's really working. So kama unapenda hii mambo, you should try that. But now si lazima uuze hivyo. For people wenye you have a place where you can set up your clothes and everything, mahali kuna traffic, unaweza tu nguo zako, unakunja tu nguo zako vizuri, you set them as new. You can even pack them kwa zile papers. Alafu sasa go set them vizuri, as long as tu una make sure ziko mahali ziko very visible. People will just come, watu wataangalia, and because they're very unique. Remember, mtushi inakuanga very unique. Kama wewe ni mtu wa mtumba, unajua ukinunua kitu mtushi, it's very rare ukute mtu mwingine amevaa nguo kama hiyo.
So after umeziset tu vizuri, you can even sell them at a higher price because sasa mpaka umezipack and they look like they are very new. So mtumba business is one of the businesses that can do very well as long as you put your mind into it. But also remember, tulisema biashara haikwangi very easy. Biashara inaweza kataa tu kupick sometimes, but that doesn't mean that the business is not doing well. That only means that your business is in that stage ya trying to pick. Watu hawajajua biashara yako vizuri, you've not sold yourself very well. So unatakana kusell your business vizuri. And before you get to that part where people know your business, people know what you love doing, people know that nguo zako zimeweza, before you get to that part, kuna ile place yenye biashara haileti profit. Okay, probably inajisustain, you can buy stocks na the same na hiyo pesa yenye unapata from your business, but you're not getting any profit. But just give it 6 months. You say that 6 months ndio inakuanga incubation stage ya any business. So for your business, ukiipea 6 months, you won't believe what mtumba can do. So that is one of the businesses hapa ni ndani ya Hustle Safi. I hope that you are going to use this business idea. Na ukifanikiwa kuja utuambie, because this is a family and we should share. My name is Rachel Kahugu. We will see you next week ndani ya Hustle Safi.
Hi guys, I'm Manasseh Kuria Otieno, an architect by profession. I've been doing it for over 10 years right now. Architecture is a language of art.
Mm-hmm.
It's a language of science, and it's more of having a concept that you're bringing into life in terms of design and implementation on the ground.
Yeah. Mm-hmm. Yes. Mm-hmm. So, out of all the courses that you could have pursued, or probably your parents wanted you to go for, what was most appealing about being an architect that drew you in?
Yeah. Basically, it's more of the creativity side.
Mm-hmm.
Yeah, it brings out your creative side in terms of design work and mostly art, because for me it's a language that I speak, and I've been speaking it ever since I was about 6 or 7 years.
Mm-hmm. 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 Wow.
Yeah, so it's something that started at a small age.
Mm-hmm.
First of all, I would say it transmitted from designing cartoons.
You started from the age of 7.
Yeah, from the age of 7, because I was designing cartoons.
Uh-huh.
There was a magazine that was called Super Strikers back then.
Yeah. Yeah, I remember it.
Yeah, so it drew me in. So it's something that I was doing it during my free hours while I was out of school.
Uh-huh. Mm-hmm.
Even if I came back from school, I would still do it.
Mm-hmm.
And that's where it stemmed from.
Wow.
Yeah.
From Super Strikers to architecture.
Yeah.
Why not animation? Like, it's closest to animation.
Yeah.
But anyway, so here's another important question, because you keep talking about art. It started from when you were 7.
Yeah.
For you to be an architect, do you have to know how to draw?
Yeah. It's a basic thing. It's one of the fundamental techniques or needs that you require in terms of you becoming an architect.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm.
Yeah, apart from, there are so many other elements involved, but yeah, it's one of the fundamentals.
Yeah. Mm-hmm. Mm-hmm.
Yes.
So tell us, how has your career journey been? You've told us you started at the age 7, drawing, and what proceeded after?
Basically, from art, in terms of designing cartoons, there was this one time I visited a friend of mine, and in their house, I found some drawings, some houses that were drawn, that were hand-drawn.
Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm. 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 Yeah. Mm-hmm.
So I was very interested into that. I was drawn into the picture that I saw.
Mm-hmm.
And thereafter, I asked that friend of mine, I asked him, so who has done these drawings?
Mm-hmm.
Then he was like, that's my brother.
Mm-hmm.
And I was like, is it a course? Is it something that people can just, come out of the blues and start doing?
Mm-hmm.
He was like, no, it's a course.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yeah, he's studying architecture at JKUAT at that time.
Wow.
Yeah, so he was my primary friend at that time.
Uh-huh.
Yeah, Robert Achuti.
Mm-hmm.
I know it's been a while. Yeah, but yeah, that's where it started from.
Yeah.
When you were back in campus, for myself, I studied in JKUAT, and most of the time I will see architecture students carrying boards and 1,000 things in cartons and running to meet deadlines.
Yeah. Yeah, exactly.
So how long does it take for you to do that model, and at what particular point do you start creating those models? I don't even know if that's the name. I'm just assuming that's what it's called.
Yeah, there's basically, first of all, there's what we call drafting.
Mm-hmm.
Like you need to have like a sketch and something that you know the design in mind.
Mm-hmm. Mm-hmm.
It's like you're having a picture about it. Then you get into drafting.
Yeah.
Then after drafting, now you do the modeling.
Mm-hmm.
Now you get into the 3Ds.
Mm-hmm.
Yes, in terms of your design.
Mm-hmm.
So that's it's like basically the 3D aspect of it. It's an actualization of the design.
Mm-hmm.
It's like you're bringing it into life, and so that people can have a view of your idea and the picture that you're having at the back of your mind.
Mm-hmm. Mm-hmm. Ah.
Yes.
Uh-huh. Do you think architecture is actually a marketable course?
Yeah, first of all, it's a marketable course, a very lucrative one, but you need to have patience and you need to have some, I would say, customer skills in terms of talking to clients.
Mm-hmm. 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 Mm-hmm.
You need to be also honest, and you need to speak your mind.
Mm-hmm. Mm-hmm.
And sometimes it's hard, but yeah, it comes with that.
Mm-hmm. How long does it take to create a design?
It depends.
Mm-hmm.
Yeah, it depends with the design, with the scope of work that goes into the project that you have.
Yeah. Mm-hmm.
So yeah, so basically it's just the design.
Okay, so what happens after you've created a design and someone steals it? Are there any copyright laws to like protect your work or your model?
Yeah, there are those copyright laws that you must adhere to, and yeah, it's like having a patent on your own work.
Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm. Mm-hmm.
So it's a good thing. Yes, it's a good thing.
Ah, so you have to license to copyright your work.
Yeah, you need to copyright your work. Yes.
Mm-hmm. And what legal measures can you take if someone takes your work?
Basically, it's quite, I would say, a rough industry in terms of copyright infringements.
Mm-hmm. Yeah.
But basically, whenever you find someone who has taken your work and is using your work, you're allowed to sue them.
Mm-hmm.
Yes, by law, and get some compensation out of it.
Ah, and get compensated. Ah.
Yes.
So a while back you talked about softwares that you use to create these models.
Yes. Yes.
So would you advise someone who is starting out as an architect to draw manually or to use the softwares?
Yes. First, softwares are good.
Mhm. Yeah.
They're really good.
Uh-huh.
But first of all, do it on the table.
Yeah.
Enhance your skills in terms of design work on the table first.
Mm-hmm. Yeah.
Yes.
Mm-hmm.
Be super creative on the table, so that whenever now you're going to the softwares, you get an idea and you advance your skills more.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
But basically start from the table.
Mm-hmm.
Don't jump straight to the software. That is now what we call card texture.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Or we'll just, it sort of brings that lazy tone.
Mm-hmm.
But first of all, I would say start on the sketching table first.
Mm-hmm.
Yeah, design your work on the table first, then now go to softwares.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yes.
And do you have to be passionate to pursue architecture, or can you just pursue it because of the money? The money is good, guys, as you can hear.
Yeah, you need to be passionate. Yeah, you need to be passionate.
Uh-huh. Mm-hmm.
For me, it's one of the fundamental principles that I work with.
Mm-hmm.
That every time I'm always looking into trying new things, trying new stuff.
Mm-hmm. Yeah.
Yes, and just trying to better myself every single time. Yeah, in terms of softwares, in terms of research, in terms of current building trends, and so on and so forth.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Don't be afraid of pursuing it. Don't listen to naysayers, all the negative energy, all the negative vibration about, oh, sijui unajua ni course ngumu, sijui iko na mahesabu mingi, it has sijui, those stuff. But don't listen to that. If you're really passionate and you want to pursue it, get into class and be driven by the fire that is in you in terms of designing. And if you are super creative, go for it. Don't limit yourself.